Ukiwatch news na sio juu ya politics inabo. Ukiwatch news ati ya hizi vitu current events tu, ati oh, leo mama mboga alifungua kibanda yake. Oh, leo sewage fulani ilikuwa imeblock, imeunblockiwa. Oh, pothole ile yenye mlipata jana itabo. Pia unataka kuona tumesema aje, nani amesema aje, Gachagua amesema aje, nani amesema aje, Ruto amereply aje, unajua Kindiki amesema aje, but it's a drama.
Ni kama drama fulani. Ni kama drama fulani.
Kenya tunawatchingi soap opera. Unajua?
Na our politicians are the actors.
Our politicians are the actors.
Na news ndio episodes.
Nice.
Well put.
Walimwambia jueni mzee, enda tu ushawe peke yako.
I respect.
Juu mnashawa nyinyi wote mkiingia. Lakini akiendelea kushawa hapo, one of the wasee amekanga huko, akakaa akaingia kubielo. Kudengi.
Yeah.
Nkuni yako na masheng mingi.
We,
Unajua?
Mm.
Akaingia kudengi ndio akarealize
Basically inakaa manze hizo mastenje nini kitu ingine huwa wamekondoa apart from freedom mse ni privacy mse.
privacy
Uko na wasee kila time.
Privacy msee. Kuna story ya privacy.
kila mahali. Alafu time ya kudozi unajua analala hivi.
unaweza kurealize some of these rebellion tendencies, na ukijifanya tunaenda kukaa hapo hivyo ati mi ndo authority figure manze, kitu ina happen hapo hivi, you're going to lose that kid.
You're going to lose them.
Actually
Ukida anaenda kufanya anything they can.
Exactly.
vile umeongea ningependa kujua familia za mapolisi hizi huko ngaje.
To rebel, yeah.
Unajua?
Yeah.
Juu how does the family run? Is it authoritarian? Inakuanga ile tuongee ama ile like sijui ile yenye mzee kwangi maybe juu kwa ngama mishoni mishoni. Juu hiyo kitu juu nasikia ngati watoto wenye huko wameharibika ni watoto wa polisi, watoto wa mapasta, hao ndio wenye wanajulikana
Pastor, eh, pastor lazima.
That's the university.
nini na
Kulikuwa na hii conversation nilisikia wakisema ati if you improve the lives of the police, they won't have to be
Like a common mwananchi.
To do
trigger happy ama so enthusiastic about hurting a fellow Kenyan. Like hii pia ni kama catharsis yao. Kulikuwa na hii conversation nilisikia wakisema ati if you improve the lives of the police, they won't have to be
Like a common mwananchi.
To do
trigger happy ama so enthusiastic about hurting a fellow Kenyan. Like hii pia ni kama catharsis yao.
Wewe unaweza nunua BlackBerry ikitokelezea saa hizi.
Okay.
Je, hizo mastori za
Saizi
Me, I would, man.
security na uwepe makarao na nini?
I would.
haitakuwa my only driver. Nitakuwa na BlackBerry for my secure
Na Android.
Mm.
Android. Just to stay relevant.
Mm.
Unajua
But these people don't know anything. Don't credit them for anything.
You know what I mean?
They don't know shit.
It's a system.
They are there.
Mi na imagine if you want to break down a system, lazima uingie. That's how the virus does it.
Politicians siku ya kwanza utakuja, the first days kwanza mnaonekananga. Wewe unakuja unaweka kila kitu, unajaza food kwa plate moja.
It's like a
Imeenda shule begging.
begging.
Eh, that's why unapata mademu wengi siku hizi wamekuwa mabeggars online.
Mbaya, mbaya.
Beggars.
Beggars. Wewe sema ni content.
Kwanza
Madema yuko beggars.
They are beggars.
Beggars as in
Madema, hebu tuambie nini?
I'll call them digital beggars.
kuomba do. Yeah.
Aye na ule mtu anaweka bakuli kwa street apewe, hakuna
Hapo comment section, comment section.
hakuna tofauti.
tofauti. Na kuna mademu ndio kazi yao.
Get it and stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it and stack up the dough. Yeah.
If you want me, come for me. I got enemies on their knees, and I'm living comfortably. I don't mind no company.
I just get it and stack up the dough.
Sijui kama umesikia story ya Albert Ojwang, lakini sidhani kuna mtu Kenya hajasikia story ya Albert Ojwang sasa hizi.
Mimi manze juu sijakuwa online, sitakudanganya.
Oh, najua wewe upoteanga sometime.
Na venye imetrend msee.
So, manze.
Manze sijakuwa nikiingia online, so nimekuwa chini ya mawe, chini ya maji.
Kila msee anaongelea hii story.
So Albert Ojwang ni mse fulani kutoka Luo Nyanza. Alikuwa blogger, mwalimu, baba ya mtoto mmoja, na baba yake pia alikuwa na, he was the only son and the only child actually in the family. Unajua? Historia ya babake alikuwa mtu wa kazi alikuwa anafanya for a living, alikuwa mtu wa kwari, akasomesha mtoto wake. Mtoto wake after kusoma akaachieve degree akakuwa mwalimu. So budaka akaretire, akaenda ushago akijua mtoto wake amekuwa mwalimu na sasa anaweza retire. So kwa hizi vitu zenye watu wanafanyanga online, kila mtu anatoanga commentary online.
Yeah.
Hata ukisikia maybe msanii fulani amekubo, hata achana politician, msanii amekubo ama mtu fulani tu famous, kina Ofweneke, kina nani wamekubo, unaenda una teta, una share opinion zako.
Share your opinions.
So yeye akashare opinion yake na quote ilikuwa inasema, The deputy IG Langat alikuwa anachukua do in terms of bribery. Hizo ndio zilikuwa allegations zake allegedly, that alikuwa anachukua do in terms of bribery, ana mpaka atijua amenunua nyumba Dubai worth 2 point something million US dollars and everything. Akasema sijui ameplace watu wake kwa sijui
So alimfungulia file tu yani.
DCI na nini. Alimfungulia tu faili ya hizi vitu mingi.
Najua history, najua history.
Sasa hata kumfungulia file, DIG akaenda kale, aka hii kuweka nini OB inaitwangaje, kwenda kuteta juu ya mtu, kucomplain.
Ile complain. Complain.
Aka complain, ni aje, kuna msee ameniwekea false information online. Wakaenda wakamshika. Vile tu pia Ziada alicomplain sijui juu ya Brian Chira, Brian Chira akaenda akashikwa.
Akashika.
Vile watu wa siku hizi wanaona the law is so, wacha ni snitch, ma snitch. Najua watu wenye wanaona lazima watumie mapolisi ndio wa solve anything. Wote ni ma snitch. Snitches get, yes, snitches get stitches.
Wanasema stitches. That's the truth. That's the
Yeah, for real.
So akaenda akamsnitch.
truth.
After kusnitch, nani akaendewa ushago kwao ocha nyumbani akikula kasapa, I think ilikuwa supper. Jamaa na dishi man, kaambiwa, ni aje? Poa sana, tunakuhitaji. Hizo majina nilikuwa nazo mali hapa, ilikuwa Sergeant Sigei, Sergeant Wesley Kirui, Constable Dennis Kinyani, Milton Mwanza na Boniface Rabudo. Hao ndo watu wenye kwa history wako kwa mix sasa. Wakaendewa. Hiyo ndo IPOA. IPOA actually ndio imepatiana hiyo information, sio ati ni mimi ndio nimetengeneza majina zangu.
Yeah.
Wakaendewa. Wakaendewa, wakamshika mbele ya familia yake ni nini, wakamchukua. According to law, if I'm not wrong, or according to what I think is right, ukishikwa unafaa kupelekwa the nearest police station, si ndio?
True story.
So huyu msee hakupelekwa the nearest police station, alitolewa kutoka I think Homa Bay
Kafikishwa
mpaka Nairobi.
Kanairo.
Kanairo. Unajua ndio utoke Homa Bay mpaka Nairobi unapitia mastop ngapi?
Yo, hiyo ni lap. Hiyo ni lap. Hiyo ni lap. Hiyo ni lap. Nimechapa hiyo lap before.
Si ndio? Unalala, unaamka, unalala, unaamka, una stop, unanyora, una stop kukula.
Unaamka, True story.
Eh?
True story. It's not a sio trip.
Sio trip.
It's a journey.
It's a journey.
It's a journey, yeah.
Sio vile unaweza toka hapo ufike Rongai. Unajua?
Especially if you're going by road.
It's a ni kaa kutoka hapa maybe mpaka Mombasa if I'm not wrong, si ndio?
Yeah.
So wamemleta wakampeleka kwa DCI sio actually DCI, I think Central Police Station, for investigation usiku. One hour later
Usiseme.
kwa OB imeandikwa amededi. So unajua OB ni lazima iko na occurrence ya kila kitu. Yeah, sio OB, nini, occurrence book, sijui inaitwangaje.
Ndio hiyo obi occurrence.
Kwa hiyo ni OB imeandikwa
Ah, walai, walai, sijaijua, sijaijua.
So hebu niulize, within that one hour kulikuwa na voice note ilitoka, ilitrend hadi Twitter. Alikuwa amecall best yake.
Hiyo ni wakati ameshikwa tu, wakati hiyo ni ile ile before hata ile, I think hata before, if I'm not wrong, ni before hata ingie kwa gari.
Oh, ni before hata. Oh, okay. Okay.
Juu unaweza sikia nikaa anatembea ile vile uko na simu anakupeleka tu. Unauliza, "Umeshaishikwa?" Kwanza hiyo kitu imehandwa say hiyo umeshaishikwa.
Mbona ili
Best yake akamshow, "Mimi nimeshaishikwa manze." Best yake alimcomfort man. Akamshow nilikuwa inda bla bla bla.
Utakuwa poa.
Unajua?
But
Akamwambia, "Oh, lakini kwa voice hiyo msee uko unasikia tu hiyo worry.
Poa.
alikuwa na hiyo worry.
Hiyo worry. Unaona?
Why did it sound ni kama alikuwa kwa cell already?
Ama maybe alikuwa cell, lakini najua ukiwanga cell wanakonga, sijui kama siku hizi wanaitikia tenje, but
Yeah.
Marights za simu
Huwezi kuwa na
Mara just,
at least
devices zako.
oh, most likely alikuwa kwa gari.
pigiana ndio pigiana.
devices zilikuwa zime nini,
Huwezi kuwa
Exactly.
hata anything yenye inaweza kosam itachukuliwa.
na devices zako.
So one hour later ni Albert Ojwang is dead.
We, sijasikia hiyo story, mama.
One hour later, literally one hour. Wanasema nini ndio imemuua?
One hour left.
Ati alienda akajigonga kichwa kwa ukuta mara mingi, tin
Blunt force trauma.
Suicide.
Yeah.
tin.
Ah, suicide.
Ah, achana blunt force trauma.
Suicide.
Unajua blunt force trauma
Alijigonga kwa
Ati
ni
ukuta hadi
alijigonga kwa
suicide.
akadedi.
ukuta.
Ati amejigonga hivyo kwa ukuta
Amejigonga kwa mpaka
Yeah, yeye mwenyewe.
hadi akadedi.
kadedi.
Ah, come on.
Unajua that's the watu mimi najuanga according to suicide ama rules zenye najua kwa suicide. Uendangi kwa bathtub kujiua ukijingisha hivi unless bathtub ni kubwa huwezi rudi juu. Unaenda kwa swimming pool yenye ni deep, unaenda kwa juu ya nyumba yenye ukishajitupa, unajinyonga design, yeah, there's no going back.
There's no going back.
So unajua.
Alafu ni self deletion, not suicide.
Na hii ni Mental Health Awareness Month.
Unajua? So ni self deletion.
Manze.
Hauwezi enda ati sasa nijipige mangumi mpaka ni dedi.
Self-deletion,
Ati nijinyonge mpaka ni dedi.
Hauwezi, ni kama kujitickle, huwezi
yeah.
Nikaa kujitickle.
jitickle ucheke.
Yeah.
Niko na jitickle.
Very true.
By the way, jitickle ucheke.
Ni one of those things.
Huwezi, yes.
Huwezi jitickle ucheke.
Hawezi jitickle ucheke. Ama ni juu nimeboeka na hii story hata siwezi fikiria kucheka, but so
Oh.
Yeah. Man, ni unfortunate,
Ah,
that was has been going on.
man.
lakini bro, hiyo ni police brutality in it's
It has been there.
Mm.
Mara ngapi watu hushikwa hata wanaenda koti wamechapwa, hata jaji haulizi nini imefanyikia.
Man,
It's a whole system of rotten
Mm.
mi naona
potatoes.
Ni ile system tuliachwa na colonialist manzi, ile ilikuwa inapanishwa Afrika.
Ndio yeah.
Bedhe, si ni the same police force tu yenye tulitransition nayo to today. So culture ni ile ile.
For real.
I think kuna hiyo change walitry kufanya 2010, but naona ikuwa sufficient.
It's a police force. It's not a service.
Kuna yani culture huko ndani ya mazee, hakuna value ya human life design fulani.
Hakuna, unajua, hao sasa wana value ya human life.
wala,
Alafu shida hii kitu tunaiachanga na unajua the more rot inaendelea kuwa huko, inafika point inakuwa saa so rotten. Tuliacha wakaua watu wangapi maandamano,
Inakuwa normal.
Inakuwa normal.
unajua. But sasa is Ojwang the last straw?
yeah, manze jo,
Juu saa okay, nikiendelea na hii story, si msee amejiua nini, amekaka suicide, ikakoka suicide, buda yake amekuja manzee, the next day ametravel, amefika hapa asubuhi, hata nikaa kwa amedoze. By the time anafika anaambiwa yeye amededi. Mzake hadi kwa news anasema nilikuwa nimekuja na title deed ndio nipatiane in case wanataka bond waachilie mtu.
mtoe
Unajua ni ile kukuja na the only thing you have kwa nyumba yako valuable, unaona wacha nichukue hii title deed.
manze.
Yani that's how much life is worth. Not even not how much, it's more than that. Yani ni ile the last thing I have kwa mtoto wangu heri ni nipatiane ndo aachiliwe for some time. Asikue ndani asi whatever is tutaongea. Unajua I have this title deed. But anakuja kuambiwa your son only child is no more. Una get? So imekuwa whole debate, imekuwa whole debacle and everything. Wamekuwa wakiongea. Saizi wakaita the funny thing kwa scene of crime, wakienda kuvisit, mtu anaenda kuvisit ni mbigi wa karao na madeputy wake wawili. Deputy yake mmoja ni huyo mwenye ako implicated, yeye ndo alisema endeni mshike huyu mtu amenikosea.
Mm.
Una get?
Alikuwa among the people wa kuenda
Ah, so hiyo ndo kama polisi ile
Sasa nienda
kuona mwili.
Yeah, alikuwa among the first people kwa scene of crime.
complaint
What?
Hao wenye walienda akawa wadosi wa makarao.
Yeah. Yeah, okay.
wewe
Unajua? So saizi parliament imesema wewe msee wanadai ati huyo msee achuje, but ni debate. Unajua? Wasee imewapatia spirit ya maandamano. Wasee wameanza kuandamana andamana huku nje juu ya hiyo story.
wasanda kurudi streets.
Unajua Unajua.
Yeah. Unajua hata ilikuwa very strange yeah.
Ruto amesema hiyo investigation iendelee.
Yeah.
But will it, what next?
It's not the
As in hii
Tumeshaua msee.
first one and won't be the last one.
ndio itachange vitu ama
Hadi na hiyo story, sijui kama mliweza kusoma, waliweza kupata individual pathologist, government pathologist ali withdraw from doing the autopsy.
I'll withdraw.
So aka end up get individuals, watu I think wanne kupeana statement. Watu walienda kuangalia hiyo mwili ilikuwa na visible signs of strangulation. Mse alikuwa amepigwa blunt force trauma,
Trauma. Tena akajistrangulate.
na soft tissue damage
soft tissue damage,
Alijipiga, akajipiga, akajipiga,
kama mwili yote
bro.
akajinyonga.
alafu akajinyonga.
Alafu akajinyonga
Me
Bro,
according to the police. Unajua?
cheki, hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu.
Tumekuwa tukipata bodies, watu wamekuwa wakipata
It's difficult for them hata to prove this.
kwa maana walikuwa nakataa watu waone hiyo mwili.
mwili kila mahali.
Ah, nakumbuka kulikuwa na story.
Walikuwa nakataa, kulikuwa na a whole protest.
Hadi watu walienda huko wakajaa, wakaimba national anthem and everything.
Yeah.
Unajua?
Yo.
Yani ilikuwa all ni kitu inaendelea mpaka leo.
Ni kitu inaendelea hadi sahi.
Leo si Senate ilikuwa na debate about hiyo kitu.
Bro, tuko June, kumbuka tuko na June 25th. Bro. Hiyo I think watu itabidi tu watoke kwa streets, bro. Itabidi. Commemorate what happened last year.
Hiyo lazima itakuwa nini day? Itakuwa ni kama ile Sabasaba. So unajua Sabasaba watu commemorate though it's not official.
Yeah, exactly. Yeah. Yeah.
Itakuwa hivyo for the youth.
For real.
It's a new Sabasaba actually.
It's a new Saba Saba.
True, true.
Juu na ni kitu yenye ina go down for, yani unajua hiyo kitu ukijudge down it can be any of us. Unajua?
Any of us, for real.
Any of us, yani Karauto alikushika juu ya nini?
Yeah.
Jujuzi nimeona, I think hata niliwaambia ile story ya mzee fulani ako, nilikuwa naona nikaa ako in his 50s ama early 60s. Alishikwa tu juu ya DL. Ati DL yake ime expire. Yeye akaenda akafika huko akalipa bond, akadi before atoke aka renew. These are 3 years umesahau for some days au ukumbukangi ni siku gani uli renew.
Mm. Mm.
Manze kambi watokea koti siku akatokelezea koti asubuhi amedunga suti vizuri taa amenyonga.
Less than nini, akaambiwa kesi yake ikakuwa ya jioni. So akangoja mpaka jioni, majioni huko mafo kesi yake imesomwa, akaambiwa hii ndio kenye unafaa kulipa. Kwenda kwa ile ofisi akaambiwa, hey, ngoja faili yako majaji amalizane na makesi, faili yako ikama. Sawa. Kiasi kiasi akaitwa na karau fulani akamwambia ni aje kama ndio ile pesa yako yenye ulikuwa umelipia bond. Si aka accept ile pesa yenye alikuwa amelipia bond, akajua since naenda kulipa sijui hiyo ingine, wacha ni accept hii yenye nilikuwa nimelipa kwa police station nini nini. Kiasi kiasi anasikia jina yake inaitwa kwa laini. Rada ni gani? Ati nyinyi mnaenda industrial area. Tunaendaje industrial area? Kwani rada ni gani? Si mimi nafaa kulipa nini? Kwenda kwa ile ofisi imefungwa. Ati matime zimeshapita. Umechikio game bila mchezo.
Wow.
Na ule karao na huyu karao wa hao watu kumpeleka inda. Unaweza pata wale makarao alishakula ile do. Sasa wanachanga unatuambia tukurudishie hiyo madharau. Unajua?
Yeah.
Msaka ndio ina manze. Na ni mzae. Mzae yaani anatoka zenda hivi amedunga suti mpaka watu wanamwangalia na mpaka anasema situation yake akienda kuoga hadi hawasa wa kushawa ma monitor, acha niite hivyo.
Yeah.
Walimwambia juu ni mzee, enda tu ushawe peke yako.
I respect.
Juu mnashawa nyinyi wote mkiingia. Lakini akiendelea kushawa hapo, one of the wasenya amekanga huko akakaa akaingia kubielo kudengi nkuni yako na masheng mingi.
Yeah.
We.
Unajua? Akaingia kudengi ndo akarealize
Basically inakaa manze hizo mastenje nini kitu ingine huwa amekondoa apart from freedom mse ni privacy mse.
privacy
Kuko na wasee kila time.
Privacy mse. Kuna story ya privacy.
kila mahali. Alafu time ya kudozi unajua analala hivi. Hivi kichwa huku miguu, miguu
We.
Same bed.
kichwa miguu.
Ati bed si kwa floor.
Hakuna bed. Chini mnapangana
Hii ni remand.
Ah, kwa floor eh.
hivi.
Bed ya prison ndio labda uko na bed.
Walai cell ni kama tu cell
Kase
Eh.
tu yenye tu utafungwa tu sasa hivi.
Au tunaongelea cell tu ya kawaida hizi prison eh.
Hiyo ni prison for a longer time.
Ni prison for a longer time with many people and a system. Unajua sela inanga system juu watu kuja wakienda. So imagine place iko na system. Mnaamka hii time, mnakunywa hii time, mna
Shit.
But prison sasa ni bed, at least prison uko na bed, si ndio?
Una bed eh.
Lakini sasa kuna ma prison mbaya mbaya kazi zile za kina El Salvador na probably some dingy
Yeah.
Ala huku Kenya hakunanga bed, mnatulianga tu.
dingy places zenye
Huwaga wanajirun themselves by the makarao kwangi involved in Kenya wanadu wanamwana wana, yeah, man, wana control the whole prison themselves.
Niliona ingine ya Philippines. Ya Philippines ni ngori. Kuna YouTuber mazejo alikuwa Philippines anasumbua sumbua wasee na hizi ma YouTube pranks.
Ngori.
Ati yeye nimekuibia nduthi yako sijui nini.
Nini akashikwa.
Akashikwa hadi president akasema wewe unakosea Philippines.
mse example
Peleka huyu msee kwa gulag. Sijui anajiita Vitali.
Vitali, hiyo story yake.
Alikuwa na hizo maprank zake za ufala.
Amekuwa akisumbua see Indonesia, sijui hizi ma country country.
Manze jo amejipata kwa the gulag.
alienda kuprank hadi makarao mavitu.
Manze jo ati anachukua hadi kofia na nini.
Yeah.
Ah, ilinibamba manze jo vile alitupa huyu msee huko.
Alikaa huko for how long? Ama mpaka bado ako ndani?
I think bado ako huko. I think bado ako huko. That's the last nilisikia from there.
Hiyo ni noma.
Interesting.
Lakini jo
Yaani life imefika hiyo point.
Hey man.
Hata nachiki majuu watu wana strike sijui juu ya nini ile
Kumekuwa na protest story ya nini hiyo kudeportation. Hey, imekuwa
deportation, unajua.
ice.
issue Los Angeles.
Ice imekuwa issue.
Hey man,
But
Ice.
imekuwa issue mbaya.
sa yani lakini hapa Kenya tumekuwa tukishoot the same system. Sijui kama parliament, watu wa parliament watapass laws zenye zitasaidia kutame the police force kidogo juu wase wako na nguvu ile design hadi wanajeshi wanaogopa. Kama time ya corona.
What?
Time ya corona walikuwa wanashika wanajeshi ufala ya. Nilikuwa nasikia hizo makesi tu, unajua.
Wa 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 wa.
For real?
Ile unapatikana wanakusumbua. Yes, wataka kushika maybe wakiingia but watakusumbua ama wakupige ama nini.
So watakusumbua ukiwa in civilian, weka KDF.
Sasa wewe kidevu umetoka nje nini nini.
Yeah.
Mapolisi wako na ile wana feeling nika hii sisi ni ndani ya border, hii nchi ni yetu.
Wako above the law.
Actually hivyo. Si unaonanga wanatembeanga na
Wanaka
Oh, yani zao ni internal
magari,
wako beyond the wako beyond the law
affairs.
wanatembea na gari hazina number plate.
yani.
Yeah.
Unajua, wana kidnap wasee instead ya kukusummon tu unajua unaweza summoniwa unless wewe ni ham ndio unakujiwangu unaambiwa wewe ni aje na una arrest wangu hata public
Hizo stuff
You under arrest.
najua huyu msee, lakini sio ile ati uko tu kwa market unakujiwa buta boom
Yeah.
Wanafaa kuwa able kuambiwa we ni aje tokea stenje ide ufike
tokea stage ile, unajua.
Yeah. Inafaa ikuwa hivyo. Yeah.
Hata nilicheki Boniface Mwangi vile alikuwa anasema TZ alienda kashiko sijui akafanywa nini unyama nini nini.
Alikuwa tortured.
Yeah.
Sasa unajua hizo vitu it's time we are over that as Africa actually.
Hivi si uongo, si uongo
Tupite
mse, hizo ni colonial system
makarao.
Colonial
colonial systems.
zilikuwa zinatutreat kaa sisi ya
systems by the
Wazungu hata mimi kwa
wasee. Alafu kiganjo mimi naona niko kwa training hao wasee nikaa unkalketiwa hiyo stuff ya una feel ati ni kama
wana mistreat wangu wa kwanza,
mistreatiwa.
basically hii whatever is called the state inakwanga ni hao wameihold nako ka violence na magani nini, ndio maana Civilians haufaingi kuwa na gun unless makarao wamekupatia permit ya kuwa na gun nini, unaona yani,
wanapigwa makofi, wanarushwa sijui saa ngapi.
Yeah.
hao ndio wanakwanga wametumika ku hold this state together. That's all.
Alafu I think ndo maana wanachukuanga in the prime ages huko ma 18 to 20 something, wakati bado huja experience dunia, unaenda huko unapigwa pigwa makofi, unaambiwa
Ukiwa mtoi wakupe narrative yao, upigwe
Yeah.
sijui roll, unakomandiwa, yani unatoka huko.
narrative yao. Ni training ya trauma,
Programming inakuwa
Ya trauma
unapigwa trauma fulani ndio hiyo information iingie.
easy at that time.
Si ndio maana hutu itanga ma civilian juu wanaona hao yani ni wako class
Walai.
Wanaonyeshanga ni kaa they are apart from us,
ingine.
Yeah.
unajua ni hivyo. Na somehow hiyo stuff ya humans, yani kama unaweza tu convince human, nyinyi ndio wale wase fulani, achana na wase
But sasa
Sana wase wengine.
wengine, yani to everything bad starts there
Yeah. Hii ni different. Yeah.
inaanzia
bana.
Starts there.
hapo.
Hata kuna experiment fulani walirun, walikuwa wanaleta wase, alafu kuna mtu mwenye kwa authority figure anaanza kuambia press button, na kila time una press kuna msee anapigwa shock ile room ingine.
Yeah, na nishaona hiyo experiment.
Hadi time ya kwanza ukipressing pressing unaanza kusikia wase wakiwika wika, unajua.
Yeah.
Lakini nafika point alafu voltage kila time una press voltage ina increase.
Ngoja, mimi nikipress kuna kitu napata.
Unajua? Sijui kama walikuwa na reward system, but ilikuwa experiment ile unaambiwa come una sign
Msame
Haikuwa
up tu
wase
ilikuwa tu
unaingia.
authority wamekuapproach, msame amevaa lab coat ya white na mko kwa room na inakaa ni kitu formal and you signed up for it.
study.
Sema anaingia hadi na wase watatu, unaona akisalimiwa like ana komanda wao anaenda, unajua ule ndio boss ni nini.
So anakwambia
Hiyo ndo kusema.
Yeah.
Na unaambia ukifinya hivi napiga msee shock.
Ki Squid Game, ule triangle, ule square,
Bas.
No msee itapiga msee shock, anaambiwa no authority figure.
Anapiga. Unasikia mpaka msee amepiga mpaka anachakuika, lakini bado unaambiwa finya juu.
Hadi inakuwa ni like finya. Na msee atafinya
Finya na anafinya
Tena anafinya na unasikia msee ameacha
tu.
manze, akijua msee anaumia tu.
kuika, alilia mpaka akaacha kuika.
Juu ameambiwa na authority figure, authority figure hapo hapo msee anamuuliza, wewe sina sikia msee anawika, authority figure asemi kitu yako tu hapo.
Ameambiwa na authority figure. Yeah.
Ako hapo anakuambia press again.
Nimesema finya.
Yeah.
Sasa wanafinya tu.
Wrong, press again.
Anafinya. Sasa anafinya tu.
Sasa wanafinya tu.
Wrong, press again.
Sijaona hiyo shit.
Wanapiga msee shock hadi anadedi.
Lakini hakuna msee anadedi, ni msee ni actor tu.
But hakuna msee wamesimulate.
Ni actor tu.
But mpaka anaacha kuika. So unasikia mpaka ile mpaka anaacha kudedi.
So hadi inaishanga ndo wanakama wanaulizwa mbona ulifinya hiyo ba, mbona unasikia msee anaumia the other room.
Mbona uliendelea kufinya?
Na ni ile tu kuobey tu authority figure.
So the subjects wanajua ukifinya somebody gets hurt.
Kuna some human psychology yenye unajua binadamu tunadhani tumesolve kila kitu, but until you understand self hauwezi elewa.
Somebody gets it. Hajasolve.
Ndio maana ule msee mwingine alikuwa kwa maandamano anashout ua ua.
Yeah.
Imagine una kill tu binadamu mwenye yeye hajaletea mtu yoyote harm.
Wala.
Actually hiyo maandamano hakuna mtu alikuwa analetewa harm. Yes, they were burning property, but is property equivalent to a binadamu?
Yeah.
And it's property of the state.
Hata kama ni property of the state, okay. Seme for example.
Unajua ni as in ni property yao, ni property yetu.
Regardless though.
Yes, we are the state.
We are the state. Unajua at the end of the day, kama ni kuonesha frustration, mi naona
Sovereign.
Yeah.
isikuwe tunatoa bunduki unaua mtu. Unajua hatumwangi mtoi juu ya makamasi. Unajua we don't pour the kid out with the bathing water.
Yeah.
With the bathing water,
Unajua saa zingine kuna frustration, na kwanza ukiona the citizens, the young people in the country wana express this strong frustrations and opinion.
Frustrations.
The last thing you need to do is to start showing them who's boss.
Questioning them about
Yeah.
Kwanza kama umeishi na teenager as a grown man, ukijipata umeishi na teenager as a grown man, unaanza kurealize some of these rebellion tendencies. Na ukijifanya tunaenda kukaa hapo hivyo ati mimi ndo authority figure manze, kitu ina happen hapo hivi, you're going to lose that kid.
You're going to lose them.
actually
Ukida anaenda kufanya anything they can.
Exactly.
vile umeongea ningependa kujua familia za mapolisi hizi huko ngaje.
To rebel. Yeah.
Unajua?
Yeah.
Juu how does the family run? Is it authoritarian? Inakuanga ile tuongee ama ile like sijui ile yenye mzaya kwangi maybe juu kwa kama mishoni mishoni. Unajua, so mother ndio ningependa kujua how the family is run juu as a man ama as a woman working in the force, kuna hiyo like ulichukulia ukiwa 18, 19, 20, 24 hapo, hiyo ndio kenye umejua your whole life. Hapo ndo promotion yako, hapo ndo unakulanga.
Exposure yako imefika tu hadi hapo.
But kenye unasawing pia utaretire. Na ukisha retire from the force utakonga tu watoto wako watakusemanga baba yangu alikuwa karao, wajukuu waseme babu yetu alikuwa, but you have no power.
Yeah.
Utaacha ile system yenye uliacha. Sasa ukiwa kutoka nje ukiwatch news na unaanza complain ati ai, hii serikali inafanya vibaya, lakini when you are in you did not change the system.
Kwa nini? The system. You conformed.
Ulikuwa part of the system, you conformed.
You conform to the system.
Unajua? Na mi ningependa kujua hiyo kitu. Juu nasikia ngati watoto wenye huko wameharibika ni watoto wa polisi, watoto wa mapasta, hao ndio wenye wanajulikana nini.
Pastor. Pastor lazima.
That's the universal truth.
Na kwenye comment mnaweza tuambia watoto wa gani watatu na wanne watano. Tupatie watu watano wenye wanajuanga kama baba yake ako hii profession, watoto wameharibika.
Una, lazima ataharibika.
Umeharibika.
Hiyo ni kitu muhimu sana.
But sometimes you don't even need to look further to understand how the police look like or how they live. Just look at them.
Look like haunted humans. You can't even look at them twice.
Manze.
Yeah.
Just look at their face. They look like
Hata presentation,
Wako na ile
people are lost in
hata
kitu inaitwa dead
drugs.
demeanor.
eyes.
Unaona?
Wako na dead eyes. Unajua kuna dead eyes ile hizo ziko like kuna dead eyes mtu ameua wasee.
Yeah, they have dead eyes. And then everyone has a problem. Ukiangalia tu hata sengine unasikia, "Oh, I have a daughter, I have a son, mtafutie, mconnect." Yani life ni hiyo cycle.
Yes,
Hiyo cycle.
Hakuna ile life cycle yenye msee anaweza jibuild like a common mwananchi.
Kulikuwa na hii conversation nilisikia wakisema ati if you improve the lives of the police, they won't have to be trigger happy ama so enthusiastic about hurting a fellow Kenyan.
To look.
Like hii pia ni kama catharsis yao. Yaani nimepitia hizi mashida zote for this country. I'm taking orders from somebody who doesn't care about me. Alafu kuna kijana fulani anatupe mawe the whole day.
Ananimesa hapa. Lakini kenye nimependa wamesema mkubwa akikubali, unajua?
You know what I mean? Said I'm not making an argument for them, but ni ile design this is something I had and thought about. What if the police's life, ama the way they enjoy the benefits from the state inaweza saidia kuchange their behavior towards the state ama sisi?
But hiyo ni poa, but sasa
Most definitely, yeah.
Unajua
state ndio ifanya wase wako vile wako, but even in America unaonanga the police wanaishingi vizuri, sio ati nasema wanaishi baya. Sijui actually minimum wage ya US nini police ni ngapi, but wanaishi tuseme si ndio?
I think ina change state to state, but I understand.
But wanaishi averagely fine than Kenyan police wenye wako na mashida mingi.
True.
Unapata mtu ako Kapedo, sijui ako wapi, Turkana huko, unajua wanapigwa tu matransfer, unajua akiwa mtu hapa atapigwa transfer in the place ingine asafishie, unajua
Niko na
So the system,
ukiangalia like their life deep down, sema waongezwe do, waongezwe do, wata reduce corruption yenye wako nayo bado? No,
of course not.
ita take a whole change.
ita take time, ita take time.
Maybe waanze kuvaa makamera, waanze kushikwa juu ya hiyo corruption juu EACC ni mbwa ina meno yake inakonga tu ya hawa watu wadogo wadogo. Hii EACC ndio ya anti corruption, si ndio? Commission.
Corruption Commission.
Hebu niulize, sijui kaa kwa disciplinary forces wanadoingi kitu kaa psych evaluation.
Basi uko na Masai but si
Mi nashuku wameshan story ya mental health kabisa, ikiwa hadi tuseme
lakini wanajeshi wako nayo kiplani juu ya hizi mamission, wanaendanga wanarudi na PTSD nini nini, na since
wanajeshi wako na
Sasa wanakuwa na evaluations more.
the system wako na hospitali zao na everything, wako na hiyo ka system fulani.
But makarao hawana, sijasikia kwa any type of system.
Na ujue mwanajeshi anaweza odariwa atupe bomu kwa place iko na watu ka
Civilian.
Civilians
civilians. Okay, sio poa kutupa kwa civilians, but of course it affect tu ma civilian. Utapata maybe napitia Nairobi, wanasema ni bomb maybe some place ya wanajeshi, but kuna zenye zita affect civilian.
danger close.
Lakini ukisikia watu watadedi, hiyo nini ni thousands. But polisi akiua mtu mmoja, it should be an issue.
Yeah.
Kwa nini? Huyu polisi ako there to protect you. Mwanajeshi mwenye anatupa bomb to your country sio wa country yenyu, ni an enemy of your country. Umeelewa? So hiyo ni two different logics. Kuna mwenye atachukulia that hawa wanajeshi ndio, hiyo ndio tofauti ya hizi forces mbili. Maana mwanajeshi utaishi na yeye kama neighbor, hata ikuletea noma. But kuna karau kama neighbor already ni usoro.
Hiyo ni usoro ingine ati karao kana hebu.
But kuna karao pia wapoa wenye hata kwa arrest mtaongea, maybe umeshikwa na some traffic offense, ataongea na yeye akwambie next time usifa, atakuachilia na warning, unajua atakupeleka ndani, maybe akwambie hii nini yake, bodi yake ni thao, na next time usirudi, unajua. But kuna wale unapata yeye anataka tu kukunyosha, anataka kuonyesha vile ako na power kukushinda, juu ako na gun, unajua, trigger happy.
Lakini mbona hakuna hiyo accountability? Mbona mwenye alioda hiyo hawa makarao ende wachukue Ojwang?
Si DIG deputy wa makarao, si ndo alioda deputy wa makarao, mo deputy
Mbona hakuna ati yeye ndio ameoda the actual
But for me, what I feel like this was, whatever happened to Ojwang is something that had been planned, and they wanted to use it to silence
other
other
other people.
bloggers.
people
They did not think that
Makes sense.
Send a message.
it will blow out, because they thought now that Raila is part of the government,
Yeah.
watanyamaza,
it won't have a lot of whatever voices.
backlash
Voices, yeah, exactly.
That's what they thought, it will be silenced so quickly.
Yeah. Yeah.
But now they realize right now people have got their own minds. They don't care who is in government.
Yeah.
They want to be respected and they want to be protected.
or who is not.
So they did not think it will be blown out of proportion.
Yeah, for real.
That's something they did not realize.
Yeah.
No, they were not expecting it.
You are not expect.
Alafu sasa wamejipata kwa hiyo story.
Yeah.
Yeah.
And I think right now, I think that this is a wake-up call to every Kenyan.
For real.
Wherever you are, it doesn't matter who you are, it doesn't matter what you're doing.
Yes.
Yeah.
The state is frustrated because it is totally unable to deliver whatever it has promised to Kenyans.
Yeah.
Yeah.
So whoever talks, it doesn't matter, they will come for you. And they say they do things with intelligence. So right now they are going to try and minimize like your point of contact.
Yeah.
Yeah.
Like they'll make sure nobody knows you've been taken. You see? And today you've seen there are some other opposition leaders who have come out. And right now I think it's like everything is working against
The government. Actually, the police force.
not even the government. It's like in every institution, there's someone somewhere working against the government.
It's not a service.
Whether you're at State House, whether you're at Safaricom, like you see, I think there's a guy who is at Safaricom who gave out information and said, you know what?
Inform exactly. That's another thing.
Safaricom has been aiding abductions.
Yeah.
And even that's why today the opposition was very confident, saying, because they have the data and they have the information.
Mm-hmm.
Yeah.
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 You see?
They
They
For real.
even have the equipment.
cannot just say something that they don't know.
Yeah.
They even have the equipment.
So for me, I was saying, even right now, if the CCTVs have become very cheap,
For real.
Mm-hmm.
install one in an area where you think someone will ever come to take you. Just install one, make sure whoever comes to take you.
Yeah.
And this idea of installing CCTVs overhead has to be done away with. Install it at the eye level.
Everybody knows.
The eye level.
Okay.
Eye level. You know the height of the people who are coming to pick you.
Yeah.
Install it so that it will be easy. It doesn't matter whether they are wearing a mask. You'll be able to get these people.
But the problem is it will be easy to destroy them.
Destroy them how?
The cameras.
No, there are cameras which are hidden right now. You see the hole?
Ah, yeah.
You see that hole on the door?
Yeah, like on the lock. Yeah.
You can put a fake camera there.
Yeah. I think the Ring cameras are doing that.
Through the door, the one that you peep through.
The people, yeah.
Yeah. For real.
That is the height level. When you look through that hole, you don't see someone's head.
Mm.
You see their eyes.
See the eyes.
You see their body structure.
Yeah.
So that should be the level at which you install that camera. And you can get that camera. Put it there. Replace it with what? With the door hole. And you're safe. But this idea of every time...
So you're saying whoever gave out the details for the information for where Ojwang is did not necessarily leak it.
Mm-hmm.
It was actually given out officially to the police by Safaricom, or someone actually leaked
Yeah.
Or somebody actually did,
it.
Yeah, they leaked it, yeah.
yeah. Or they, because triangulation, there are many ways of,
Someone leaked it. So someone was paid to leak that information to the police, or was coerced.
Not even paid. That means that because you know whoever is in charge of that data, it's someone who has a stake in government.
or the
Yeah.
NIS, because for you to have a software that you can pinpoint the exact location of someone, it has to be a very strong software.
Because
It's not like triangulation, because triangulation uses the towers to find you, you know.
The towers, shelters. Yeah. Yeah.
But there's this software they use where they come even to the exact floor house number. It's like they're picking you exactly.
now for the floor house number, they do it several times.
Mm.
And this one, they to pretend they use your meter number. Like if you normally buy tokens.
Mm.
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 So they just come to the meter box and say which this, they pretend to be KPLC guys.
There's that for meter number also.
What?
They come and ask this floor, who is the owner of this meter?
Mm.
This person has been whatever, meddling with the meter. Oh, this is house number fulani. It is a certain floor.
Boom.
So they do it several times, because I remember there was a time I was working with some guys who are trying to arrest someone who had swindled some money.
Yeah, okay.
And how those guys were able, those DCIs were able to arrest that guy. They first got the location where this guy lives through triangulation. Then the next step was going to the caretaker and pretended to be KPLC guys.
Okay.
They went there, they said, this meter now, this number has been buying tokens for this. Which house number is this?
And KPLC is a monopoly.
And then later they pretend to be KPLC guys coming. They first come, not arresting. They just come to make sure that it's you, to connect the face to the number.
To the profile.
Mm.
So they come, they knock your door. They look at you, hey, we are from KPLC, there's an issue with your meter.
Blah, blah, blah.
And then they come with your caretaker just to build the confidence.
So from that point is where you should start collecting the data of who came to your house.
Yeah.
Yeah.
But now for somebody like Ojwang, in Ushago they don't, I don't think even they were using electricity.
Yeah.
No. That's a very strong software. Because the only way I know people can track you deep down and find your location is your computer. But something that you move with, the IP keeps on moving constantly.
Your IP address. Yeah, for real. Yeah.
You know? And Alu should have been here maybe angekupatia insight.
But the thing is, they are messing with a very wherever they are messing with a very smart generation, and all these people who are called to do these things. I'll tell you, their biggest weakness is a, what do you call it? Their biggest weakness is not, it's not people who are well educated in the area, in their field.
Yeah.
Yeah.
They are just people who have been put there by their cronies.
Yeah.
Yeah.
So that's why they make blunders you wonder even kids cannot make.
Blunders and mistakes.
Yeah.
You know?
For real.
So they are dealing with a very smart generation.
Na hiyo ni blunder.
Whatever they put up, this generation is going to put up a wall against it.
Hiyo ni blunder yenyewe.
Yeah.
A wall that they cannot climb.
Yeah.
Whether they decide to close the internet or whether they decide to do whatever, people will find a way
Away,
People will still find a way.
that will take them ages to learn.
Yeah. Yeah.
But saizi actually ni nini, ni ile mjinga ujanjaruka. Sio ati mjanja ndo ujanjaruka. Unajua ni mjinga.
You know, those guys are not smart.
So wajanja walishajanjaruka, ndo wanafanya wajinga wajanjaruke pia, unajua.
Yeah.
Yeah.
Hata saizi nacheki majuu wameanza kuleta mastori za ma BlackBerry kurudi. Thing ni hizo mastori za
Mm.
Security.
security, too much time on your phone
BlackBerry security was amazing.
Yeah, for real.
and everything.
BlackBerry security was amazing.
Yeah.
Ili revolutionized vitu kama vitu zetu tunaona kama encryption, end-to-end encryption.
Mm.
BlackBerry had it first in the late
Mm.
Free message, free texting.
2000s. Walikuwanga nayo.
Okay.
If you've owned a BlackBerry, you know what I mean.
Unajua. Hao ndo walikuwa na touch screen ya kwanza, ndio ilikuwa yako ka button ndo una touch inasafisha
Yeah,
No, security was
mouse
manze.
amazing.
and everything.
Lakini I think ni okay.
Wewe unaweza kununua BlackBerry ikitokelezea saa hizi. Je, hizo mastori za
Saizi
Me, I would, man.
security na uwepe makarao na nini?
I would.
haitakuwa my only driver. Nitakuwa na BlackBerry for my secure
Na Android.
Mm.
Android. Just to stay relevant.
Yeah.
Just to stay on toes. Kama juzi wametoa WWD 2025 ya Apple.
Mm-hmm.
Showing some of the Apple improvements.
New features, nimeona hizo sijui wanaita sijui water screen ama liquid glass.
Kwanza za software. Liquid glass. Liquid glass. You know Apple, they have to do it.
Wanapatia fancy names and everything.
And the AI, see, AI wanaita Apple Intelligence.
Apple
Yeah, Apple intelligence.
They don't call it artificial intelligence.
artificial intelligence.
Ni Apple Intelligence, but you know they have to take their own spin to everything.
Okay. Definitely.
But sasa wanaonyesha features, but it's features that as an Android user ulikuwanga nazo kitambo.
Ulikuwanga nazo kitambo.
Mm-hmm.
Apple users nyinyi wanakutukopi when you are too late.
Unajua, unacheki. Mi naona it's a comfortable brand like for the user. Ukijipata tu nayo, it knows exactly what you need na inaideliver hapo.
What you want,
Yeah, for real.
But naweza sema hiyo story ya software, the government saizi ina play a very ni kama ni time bomb.
crucial role.
It's just a matter of time before Kenya wanadhani wanacheza nayo, kama be it Safaricom tracking our SIM cards, our GSM using the net tower, the towers na nini.
Network.
It's just a matter of time before what they think they know na what we know ziko at the same place.
Too different.
Ndo sasa tutajipata kwa place ya what we know and they don't know that we know.
That we know.
Mm.
Unajua,
But these people don't know anything. Don't credit them for anything.
You know what I mean?
They don't know shit.
It's a system.
They are there.
You may imagine if you want to break down a system, lazima uingie. That's how the virus does it. So penetrate to ingia kwa hiyo system. Mi kama saizi, kama nikikutana na msee best yangu ananiambia anadai kwa polisi, naweza muokolea sana. Ndio yako ule polisi mwenye anaenda kusumbua sumbua.
Mpoa.
Hadi best yake moja anaweza mwangalia sema, by the way, do you know wakonga karao mpoa.
Akipanda akwe mdosi.
I need to wanna change.
Lakini usikiangi wakiingia huko ndani hiyo system overthink logic.
Sasa, that's a risk you need to take.
Yeah.
Is it that we have a history of picking bad leaders? 'Cause angalia kama story ya slavery. It's not mzungu akuwa anatukimbisha kwa forest.
Kwa forest ni Mwafrika mwenzako.
Mwafrika mwenzangu ndo alisema chukua huyu, chukua huyu, chukua huyu, alafu mimi utanipatia.
Collaborators, collaborators.
So we've been picking terrible leaders since 1963 and beyond.
Yeah.
You know what I mean?
Mbaya sana.
Hao ndo walitugeuzia.
Actually even before 1963 watu tulichagua kama leaders.
Mm.
Juu hadi ukiangalia the collaborators and wenye wali go against the white man in Kenya.
Rebel.
You know, it's a system of nepotism. That's what earns people Hierarchy. It's not because they are smart or because they know what. Because the state always, or the police, or people in those authorities want to work with people that they know, people who cannot set them up.
Fields.
Ah, okay.
I relate to this because I had a relative who was in government, and he kept keeping people that he knows around. And some of these people are the most coward people that you know.
See, yes men.
But they are there. They are the ones who have been made bodyguards. They are the ones who are what. So I tried to understand this web. I was like, hey, but dude, why are you doing this and you not study that? You don't have skills. You're the most coward person I know. Then from that time, he was like, you know, these people, they like working with people they know. They don't want to work with someone from nowhere. You see? So that's why these people, they all work out of, or they work from a point of fear. Even when they come to you, when honey, they are trying to instill that fear first. But if you're like, tone down, ask me who am I
Relax.
But then nilikam kuona ta
or who I am. Yeah, if you want to counter that, be like, who are you?
yeah.
But concerning that, I see now itakuwa ngumu for any new paradigm shift ama ideology kuinfiltrate because the bad guys wameji surround na fellow bad guys, so it's hard for wewe useme kama mi nakuja hapa with the moral compass, stories za corruption, unajua ni ngumu for you to enter that space na ubaki that particular person.
Ndio wanajizungusha. Ani juu.
It's either utachujwa ama
Uta conform by the way. Watu wamekusurround watakam tu wakuinfluence by the end of it.
But unajua hiyo system imekuanga ever since. It's not a new system.
Imekuwa manze. Ndio maana ni hard kuichange.
Tukiangalia time ya makings, ndio maana David alipatia mtoto wake Solomon. Unajua, like it's a system yenye imekuanga. Hata ndio juzi niko naona Pharrell alikuwa anasema hata kupatia watoto wake soft life. Juu akiwapatia soft life watakuwa more like
Ako na option.
Ako na option ya uzuri.
Does he have the option? He's a very wealthy man.
Si Pharrell but hataki kuwapatia soft life.
He's a celebrity. Does he have the option yenye anaweza sema nitaweka wapitie mangori fulani?
Okay, seme unaweza decide uwapitie mangori fulani in this way. Maybe si wote tumelelewa Karen, si ndio? Budako ni sonko, budangu ni sonko, si ndio? But the thing is, budako akupatiangi do ya kuspend. Mimi kila wiki napatia 100K kama loose cash. Yeah.
Allowance.
Sisi wazazi maybe wako kwa country, shika allowance yako ya soki. Unaona hapo ni two different lives. Yes, you'll get to sleep in Karen, you get to say we live in Karen, but maybe simu yako ni juu mzazi wako alisema, ah, hapana, mi this shit.
Okay, I understand. Cheki, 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 tunaweza taka brand deals, but I understand.
Unajua? Ni ukweli, but juu ya luxury and everything.
I understand.
Techno tunaweza taka brand deals anyway, mkitupatia na taflas masimu zenyu hapa tukiongea nazo. Kwanza hii Phantom mpya yenye mko nayo. Mko nikiwa cheki waterproof hapo ati shake.
But
Tunawacheki, but anyway, acha nisiwasifie sana.
sasa bro, unacheki hiyo story. How is a wealthy ama a rich man supposed to teach humbleness to his son?
Schooling, shule gani ndo unampeleka?
Unajua? Okay.
Unajua? By school tu.
But speaking of that, nasikia majuu actually billionaires wanapelekanga watu wao, kuna chuo fulani sijui iko wapi in the Swiss. Wanaenda kufunzwa leadership.
One of
Hogwarts.
Wanaenda si waanze kufunzwa hizi vitu za kawaida, wanaanza kufunzwa leadership, how to be in power. And like inafaa exactly.
Managerial skills.
It's the same way vile utaenda tu hizi shule za kukula na nini ndo ufundishe kushika fork na knife na kuweka. Once umeanza kumove steps, hiyo ndio shida ya do. Ukianza kumove steps, hautatambulika kama hauishi kao. Juu saa mimi najua kushika na fork na knife hapo, wewe since uko na do umekuja Karen, nadhani wewe pia ni old man. Nakwambia ni aje tupatane this club and mama ni kuna mama high end guys tunaenda kupatana nao, tuone kama next year tunaweza enda coach F1, si ndio? Tukipatana nao, oh, si tumeweza. Na hiyo ni kuku tunakula, si unajua, ama samaki na fork na
Leo Sounds ameshikilia kilo.
lea shikilia kwa like, so I get hiyo ndio shit ya like ukiget do utaona hiyo kitu kwa like hata ma politician niko sure ndio kitu wasumbua. Una get do, umezoea kulanga tu style, certain lifestyle, unaenda parliament unapata kuna sausage, egg, sijui nini nini nini, unajua chakula mzuri mzuri. Politicians siku ya kwanza utakuja, the first days kwanza mnaonekananga. Wewe unakuja unaweka kila kitu, unajaza food kwa plate moja.
Unacheza ka
But kuna mwingine Kenyatta, tuseme for example, amezaliwa in, yeye anakuja kwanza maybe anajiwekea fruits, Anadishi.
Ama kahawa.
Unajua, ama anajiwekea some milk, anaenda kwanza anakunywa milk na ka light snack hivi. Alafu anarudi round 2, anarudisha zile plates, anachukua different knives and key. So unaona mnaonekananga tu. Huyu mwingine atachukua mpaka iko story. Uliona vile nani aliserve bana? Aliweka mchele, nyama, nini nini.
Na ni breakfast.
Unajua? Unajua hata mimi tumeshaikuwa in such situations zenye mmeenda wera place fulani kwa hoteli, food iko ni buffet. Unajua actually mtu mwenye ako huko kwa serve, ako huko tu kujibu swali yako. Unajua ako huko like na hii nini? Akwambia some nini mixed with nini nini nini, wako like oh ni protein na sikulangi ma protein, hiyo ndo kazi yake tu. But unapata msee mwingine amekuja, anaona nyama type tofauti, sijui anaambiwa buffalo meat nini, hata buffalo meat hiyo ni ya juzi, but crocodile nini, yeye anachukua. Juzi tulienda tukaprove ati buffalo meat ni kitu funny sana, but yeye anachukua na serve mchele nini chapo, unashanga buda, this is a buffet, hii food haiendi mahali. Actually hata unaweza serve tu piece of rice, piece of meat, uende ukae ukule, urudi tena userve seafood peke yake, uende ukule.
Mwingine. Kitu ingine.
Mbona uko na haraka? And everybody is watching. Unajua ndio Kenya watu wengi usa wingi that people are looking. No matter how slight unaweza dhani, hey, mimi nimefanya. So long as umefeel mimi nimefanya, watu wengine wamefeel pia umefanya. So mtu ameserve alafu kumalizia, juu fruits ndio ziko mwisho, ameweka fruits.
Ki watermelon hapo.
Unajua depending na yeye, unaweza pata place ni nini amecheza fruits.
Mm.
So unashangaa hata hii food utaikulaje? Na the funny thing ataka chini ya manzie food. Alafu ushangae wa buda.
I mean,
Kuna seconds and that's kuamka actually sub tena kuna mtu atakuona.
ni mentality. Kuna mentality tu yenye ya abundance.
Mm.
I think na scarcity.
Na scarcity.
Mm.
Nikipata leo sitaifikiria, sitaipata kesho.
Ni kama sitaipata kesho. Leo ni leo. I have to deal with it.
Hiyo ndio kitu mimi shanga.
Venye imekaa hivi.
Mm.
And it's the same thing.
Juu
Nimeona hadi na casual drinking. Nimezoea tu labda nendanga place fulani labda napenda kunywa bia zangu mbili.
unapata mtu anachag.
Mm.
Utapata ukienda hapo ubaie msee labda useme leo tuko wawili, let's tununue hapo mzinga hapo hivyo.
Mbili mbili.
Huyo mzinga, the last thing in your mind ni kuimaliza. Kenye unafikiria ni labda acha tukitoka hapa tutapelekea best yetu fulani amalizie.
Ama tunaweza pata wasee watu join kwa table.
Ama I'm not planning on, lakini unapata kuna mtu mwingine anaona kama hii ndio opportunity yangu ya kukata maji.
Ana. Hiyo kitu nimeiona actually Ocha. Hata watu wenye wametoka Ocha maybe wamekaa Nairobi, maybe nimewapeleka like hata kupiga raundi. Sisi tumezoea. Yeye. Kisha fika hapo nusu, akunye g g g g. Unashangaa buda.
Eh,
1 hour from now utakuwa na sisi.
manze.
Tumekuwa ndo tu have a talk tu, zitushike mdogo mdogo, unajua.
Yeah.
Na hiyo kitu nimeiona.
Eh, eh, eh.
Sasa niko na swali now that we are talking about it, kwa flight.
Mi saa yenye unibo ni kwa flight, kwa ndege. Unapata mzee hajazoea kukunywa hivyo.
Msana kuja
To wanaitwaje hao ma cabin crew wanakuanga wameambiwa kuna limit ya pombe yenye unafaa kupea wasee.
zinashika anaanza kusumbua. Wanakusimamishanga.
Wanakuanga na hiyo. Sasa kuna wasee nao wanakuwa too friendly. Hadi wanapitisha ile bar ile.
Mm.
Jamaa anakunywa pombe kama maji. Anakunywa, anakunywa na blackout mara anaanza kupikia watu kwa ndege.
Anaharibu the whole flight.
Kuchoma. Nachoma.
Choma kwa ndege kwanza.
Unajua?
Nimeona pia nikitravel na basi. Nikitravel na basi kwanza kutoka hapa labda uende kama Dar es Salaam hivi.
Mm.
Hiyo trip ni ndefu, ni kama 19 18 hours hivi.
Mm.
Unajipata kuna mtu mwenye anajua hii trip ni ndefu, sherehe yake anapanga anze, hata niingie Tanzania kwanza, na mimi nitaanza sherehe, by the time nafika niko on, naenda tu kwa hoteli yangu nilale.
Sherehe.
Mm.
Lakini kuna ule msee mwenye this may be the first long distance journey amefanya, so kuna ile psych, hey, nataka ni kama ki road trip, ni kama ki road trip.
Anaanza kukunywa, kata.
So unapata hadi ma drinks. Nyinyi mmefika tu hivi stop yenu ya kwanza, maybe just take a piece.
Mm.
Ni asubuhi bado, just take a piece, rudi, nunua
Mm.
Ameendea mzinga.
njugu.
Mm.
Yameendea unamcheki na Red Bull mbili na Sprite na mzinga.
Mm.
You're like, okay, sawa.
Eh.
Sasa kidogo wewe umekaa tu hivi, sasa unajua road ni ndefu.
Makelele zinaanza.
Wewe
Eh, eh,
Anaanza kukatiana, confidence ya
labda uko na simu yako.
eh, eh.
kukatiana.
Sasa kidogo ameanza ku make some noise huko nyuma, ame make some noise huko nyuma.
Watu wa pombe.
Mimi najua msee mwenye tulitoka naye Kanairo akiwa a very presentable young man.
Mm.
By the time tunafika Dar es Salaam, alikuwa amefungiwa hapo mbele kando ya dere na konkodi.
You switch. Yeah.
Ako na vest amefungiwa hivi na zip ties.
Wow, wow, wow. Eh.
Kwa alikuwa ameona ni kama leo ni leo, you know what I mean?
Yeah.
Kila mtu na ameshika, zimeshika kama mimi.
Sasa hadi ile Wewe unajua ukibehave hivi utaibiwa. Unajua ni uko kwa road, Hadi imepita hiyo story, wallet yake hajui paliko,
Ni hiyo design kweli.
Ajui pale iko.
Wa.
simu yake hajui paliko. Like kuna ile, na hiyo ni kitu nilikuwa nataka hata tuongee about leo since tangu ni invite.
Eh.
Na ni story ya instant gratification.
Mhm.
It's a word nimekuwa nikisikia sana neti, and since you are in a men's mental health awareness month, nilikuwa nataka yani unaweza nichanua some of the ways yenye umeona ama umesikia ama umelearn about on how to combat it, because the main one nimesikia ni of course delayed gratification.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Na ningetaka tu nieleze tu kijuujuu, and then so kama tuko pamoja we go on from there.
So okay, hiyo maybe nikitackle, nitaitackle from two perspectives, unajua, na zote zinakwanga, mi zote zinakwanga right, it's the one you choose.
Mm.
Kwa delayed, nitaanza na delayed gratification juu hiyo ndo kenye mi hupenda. Ni ile yenye unajiambia, "I'm doing this for the future me," because we live in the forever now. Kuna kitu mi husemanga, it's the forever now, tunaishingia hapo. Kasa hizi utasema, "Wa manzee, niko broke na jana manzee nilifanya hivi hivi hivi, nilikata hiyo pesa yote, manzee nilijibamba jana, nilikuwa na 20K, nimejibamba yote imeisha."
Imeisha.
Alafu kesho unaamka uko in that situation. In that situation unasema, Kesho nitaanza kusave kutoka kesho, nitaacha sigara kesho, nitaacha pombe kesho." Unajua, oh, unajiambia about your delayed gratification, but it's on tomorrow. It's not about the delay that you've already done, which is in the past. So umefika hapo, wewe unajibamba ka life. Life ni kujibamba anyway, si ndio? Ni kujibamba mpaka siku yenye utaondoka. Unajibamba. Kuna mtu yeye kujibamba yake ni kusave do. Kuna mtu yeye kujibamba yake ni kaa Lawrence, najua maybe ajibambe na bike, aende aendeshe to stress, si ndio? Kuna mtu kujibamba yake ni alone time, unajua. But kujibamba yako ni gani? Kuna mtu kujibamba ni food. Vile tulikuwa tunaongelea story ya food. Hata kuna experiment watu run watu wao, unawekea maybe kitu yenye unajua anapenda sana, kani chipo, kani keki, kani smoky, kani sose, kani pizza, unamwekea hapo, unamwambia, "Hey, nitakuwatch pizza, narudi, nikirudi tukule na wewe." Una lost. Kuna mtu atachukua saizi akiona tumeshaenda.
Naanza kula.
Ndani.
Kuna mtu atangoja hadi maybe acheze cheze nayo, afu akuja akamwambia, "Mimi nilikuwa nikingoja," afu mkule.
Nikapita naye.
Unajua, inasema kitu about psychology ya huyo mtoi, vile yeye ufikirianga. Unajua kuna mtu anafikirianga tu ni saizi, like nisipodishi saizi, kesho sijui pali nitapata food, nisipoamka leo maybe niende niibe, sijui kaa nitaweza amkia mjengo kesho, unajua.
Yeah.
Yeah.
Mm.
So kuna hiyo gratification ya saizi, nimeiba tenje, manze, cheki tenje, nimekuwa gratified for 15 seconds, but kidogo kidogo ningededi hiyo siku. Unajua hiyo ndo the same actually analysis. When you get gratified saizi, nataka ku masturbate, nataka kutafuta dem wiki mzima, niongeleshe dem, nimsuke, nikishamsuka na vibe yangu ni fiti, akamkijani.
Mm.
Unajua nataka instead ya mimi kusuka dem, acha ni punyeto nimwage. Unajua ni kitu yenye na happen, si ndio?
Mm.
Ni kitu ina happen. Hiyo kwanza ndo the most relatable yenye mimi nasema instant gratification ni mwage in less than 2 minutes,
Sasa
Yeah.
3 minutes, 15 minutes, nimalizane
I think hata Fresco anaweza shed more light on this.
from a psychological point, unajua.
Yeah.
'Cause sasa mi nimekuwa nikiangalia na pia inaanguka to neuroscience, the chemicals in our brain.
Mhm. Mm.
Nimesikia the word dopamine imekuwa thrown a lot hapo hivyo.
Dopamine. Yeah.
But
Kuna serotonin sometimes, but sana sana ni dopamine.
Mm. Yeah, dopamine.
Ni ile feeling poa yenye una getting after doing a
so,
Yeah.
specific.
hiyo ndo the
Yeah.
Sasa unaona instant gratification, mi naona ni you're feeding to what the mind wants. Unajua?
At that particular moment.
Not what you want.
What the mind want, mind inadai dopamine na inajua for me to get this dopamine I need to perform the following action.
Mm.
Si ndio?
Mm. Mm.
Sasa ndo hadi mi nilikuwa naangalia ile design yenyewe delayed gratification. Unajua ni ile kuambia your brain, you know what, chill.
Yeah, chill.
Chill.
Yeah.
Hiyo ndo
Unajua, so that's why nimezitaja the both of them. Sikuwa nimezifikiria venye wewe umeziweka, cause venye wewe umeziweka ni kama paradigm of life. Kuna some people who do it this way, there's some people who do it that way. Unajua?
Everybody has an opportunity ya kuifanya one way. Actually, hiyo ya ku instant gratify. The best actually, wacha nikupatie a short story ya the best way ya instant gratification.
Si ndio nasema kuna people who do it this way na people who do it that way.
Kuna msee ako na 1000 Kenyan shillings, 10 100,000 Kenyan shillings.
Atoke
Na mwingine ako nayo saizi, si ndio?
Mimi ni decide mimi spend yangu, si ndio? Nijibambe saizi tukunywe. Wewe sema yako unaweka kwa locked saving for 7 years maybe. In 7 years uko na double your money. 100,000 utaona ni kidogo, 200 eri ningejibamba ya. But hebu iangalie in terms of this, kuna mtu ako na 100 million. In 7 years ako na 200 million. Wewe ulisha spend 100 million yako, uko broke, umerudi back to broke in 7 years, unateseka, unashangaa wa niliblow ile nini. Huyu mse aliweka kwa lock saving ya 10% ama something. In 7.5 years ako na double the money. In another 7.5 years ako na 400 million. In 14 years huyo mse ako na 400 million. Wewe ulisha blow your 100 million before the first 7 years ziishe. In 14 years watoto wake maybe wamegrow, wanaishi the rich lifestyle and everything.
So do you think the longer you delay gratification, the bigger the rewards?
Depending on what hawezi delay gratification kwa chakula yenye by the time una delay ati hii chakula, hii keki, hii pizza na delay nitaikula one week from now, itakuwa ime expire.
The bigger the rewards, ah. Hata hebu angalieni hii story kwanza ya usanii yetu.
Elewa.
Naona for example mtu kaa Steve Simple Boy. Yeye venye alimake ile ngoma alikuwa instantly gratified. Yani Kenya sisi, for example, we've been working on our crafts for years, unaona. Sisi hata instant gratification is not what we go we yani yeah, we already passed that.
We already past that.
Yani tunaona mbele, najua nini naenda kunipata.
Nini ndio ni unaangalia?
Unaona kwa usanii na kwa hata watu wanataka kuartist sahi. Mtu anataka make ngoma ihit, amake do, na hivyo ndio hiyo. Hiyo story ati acha ningoje ni make ikuwe consistent, ni work on it, ni build craft yangu.
Ni make mahit, iko consistent.
Wala wataki hiyo sweat. Ni hard though.
Nataka happen.
Watu wanataka ku experience the hard part. Wala wanataka the easy way.
The easy way out. Hiyo
Hata na feel social media ime add fuel to the fire.
Power kwanza kwa madem.
Yeah.
Kwanza kwa madem, social media kwa madem kwangu ni kama ngwati kwa machali.
Si ndo maana mademu wanataka mzee. Wanataka mzae.
Kwangu it's the same nini, just on different sexes.
Yeah.
'Cause kwanza kwa madem unajipata dem amejichocha sana on the amount of attention anapata online. Ma likes na sijui nini.
Anadhani hiyo ni yeye. I think lights zetu zime flick kiasi.
Anadhani but as I was saying, yani akona hiyo superiority complex from her digital profile yenye akijipata kwa akitembea Nairobi, unapata wengi wao wanapitia inabidi waende therapy just for them to get their self esteem back kwa ajili kwa ground ni tofauti, unajua.
Back. Kwa ground ni tofauti. Actually, hiyo kitu umesema ni kweli.
Yeah.
And the same thing pia kwa machali, pole, acha tu nimalize. The same thing kwa machali pia, unapata machali yeye amejipata Pornhub ama X videos for so long, anadhani mademu wanakanga hivyo na wanafanyanga vitu kama hizo.
Wanafanyanga hizo vitu.
So anapata mdem fiti, anapata dem fiti mwenye anamtreat right, yani wanaweza jenga ki empire pamoja, lakini kwa akili yake anadai dem fulani artificial mwenye aliona pale.
Ukipata dem, mbio mbio,
Yeah.
No, that's why mi pia, that's why nilikuwa nataka niongee kuhusu hiyo story ya dopamine, na ningetaka niulize tofauti ya dopamine na serotonin.
Yeah.
Nimekuwa nikisikia sana sana, Fresco unaweza nichanua.
Dopamine is in the good, good feeling, feel good.
Serotonin I think ni good.
Sijui, I don't know which one is which, but ni kama zimekuwa
Serotonin, I think serotonin ni more of motivation.
Hadi serotonin hata mimi ndio siko sure.
But siku hizi unasikia nini imepanda wapi, imepanda, imeenda shule, begging.
Begging.
Hata unapata mademu wengi siku hizi wamekuwa mabeggars online.
Mbaya mbaya.
Beggars.
Beggars, wewe sema ni content.
Kwanza
Madema kwa beggars.
They are beggars.
Beggars as in
Madema, hebu tuambie nini
I'll call them digital beggars.
kuomba do. Yeah.
Aye, na ule mtu mwenye anaweka bakuli kwa street apewe, hakuna
hapo comment section, comment section.
Hakuna tofauti
tofauti. Na kuna mademu ndo kazi yao. Tap tap the screen, send me gifts, do what?
Tap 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 tap. Tap tap. Tap
pale
Wake up,
tap.
Facebook.
get a job.
But yani the real story is inafaa wanaume wakwe na that type of mindset that nikiamua kutake this particular career, this particular path, nisitake kuwa instantly gratified, ikuwe
Gratified.
Gratified.
nataka ni make it kesho. Bro, lazima ubuild yourself in that particular career unataka kujiekea. Jibuild pole pole, make the mistakes that you need to make as early as now. Nikifika hiyo point umesha make it, delayed gratification comes in.
Wala
Yeah.
Juu ukishapata kila kitu unataka saizi, what is there to live for tomorrow?
Okay, unajua
But that ni ile story ya hunger. Ile njaa ya msanii sasa ile anaanza.
Yeah.
You can tell huyu msanii anataka asikike, ana put a lot into their craft, alafu inafika point yenye amepata hiyo accolade ama hiyo fame.
anaanza tu kwa the same.
Kama I'm sorry to bring our ninja up, lakini our brother Lil Wayne.
Kuna wasanii wengi kwanza hapa wa Kenya.
Not our brother, our big brother Lil Wayne, si ndio?
Lil Wayne,
Yeah.
Lakini Lil Wayne kama hii album yake yenye imetoka, mi sijaisikia personally, but the
But umeona reaction.
Hata mi sijasikia reaction
reaction online is not amazing.
Haikufanyi usikie oh.
Sio kama maybe I don't know to name the classics, but Carter 3.
Yeah.
There's a huge difference. Maybe hata saizi people are more connected than they used to be. So hadi tunapata reaction in 3 days after release ama 24 hours.
Mbio. One day hata 24 some hours.
Hata 12 hours.
Hata kuna mwenye ana watch reaction on live on release.
Ama unajua kuna mwingine ana react as we speak, lakini hiyo time ya Carter 3 kulikuwa na ile consensus ya this shit is dope. And you can tell saizi sijaisikia bado personally.
Ako washed up. Pia unasema ako washed.
Watu wanasema hivyo, watu wanasema ako washed up.
Yeah.
Hata kuna nini alisema, nani alisema Pusha T ati ni vibaya kuwa na legendary, mtu mwenye kwa anataka kuwa legend, fire kidim off manze.
Mtu anasema iko chini.
Man.
Kwa on stage.
Hata kwa BET sijui kama mnajua Kai Cenat. Kai Cenat unajua alikuwa na stream live kwa BET.
Streamer.
So I think alikuwa na kwa parking lot kwa gari yake, then akapatana na Wale.
Wale
Buda, si tunajua Wale nani. Kai Cenat ajui Wale.
kaya ji wale. It's already a new
Yo.
Sa ameingia kwa gari, anaangalia hivi chat.
generation. It's already a new generation.
Ati chat sana anaangalia ati well, sijui
But it's well,
Ati well.
well.
it's well.
Sunday I think camera
Yeah.
Dereva wake akamwambia wale.
akamshow it's Wale, bro.
Ah, yeah.
So usikii kitu mbaya ni Wale akakama akaongelesha Kai Cenat.
But you know bro,
Sa Kai Cenat I think washaka sa kwa audience. Kai Cenat amekaa na Snoop Dogg.
Off camera.
Ameenda akamwambia ati you made me look crazy right there. Ati hiyo time tulikuwa tumemeet.
aliambiwa
You made me look crazy. Sa unajua ilika kitu mbaya sana.
wale, lakini
Kwa Wale, the legendary artist he is,
though ukiangalia wase kwa comment section wanasema hii attitude ya wale ndio ilimdrop.
he didn't have to do that.
Nini?
Kwani
Hiyo venye ati alienda kujitetea kwa Kai Cenat ati ndio
Hiyo attitude.
alienda akamwambia
alienda
Akaenda mwambia you
hey bro,
akamwambia,
made me look crazy.
umenichomea.
alienda akamshow.
Wase walimwambia hii attitude yako ndio ilikuangushanga juu ulikuwa na kachingi kachingi time yako ati nini una kachikachi kadunda, unajua?
Man, hiyo ilikuwa unfortunate, man.
But I think some of this thing ni kitu iko planned.
Na feel nika
Hakuna venye huyu msee anaweza kuharibu hiyo story.
hapana, hapana, ilikuwa ni plan inakwanga live stream.
Kai ni live ana streaming zile za live tu ikiendelea, ni live streamer.
Any live streamer.
So najua majuu kuna hii compare rappers na streamers.
Na streamer mbaya.
Streamers wanaget do manze, wanafanya rappers wanasikia ai manze.
Streamer anaita rapa na mlipa milioni msee.
Sijui. Alafu weird thing, audience ya streamers ni very hard we translate to another audience.
Wala.
Seme for example ulete streamer ama seme wewe ni streamer ulete artist ati unataka promote album yake, unless maybe content yako ni basically una consume music.
Music.
Ni ngori bro. So wa Twitch, hizo na feel na Kick.
Na kick.
Kenya unaona itafika hiyo point where itakuwa big.
Ndio nilikuwa nataka niwaulize, do you guys follow any big streamers? Unajua personally I don't. Sasa naona najaribu kuelewa that type of juu kama Kai Cenat namjua because of the short clips zenye ako nazo on YouTube.
Ni the new ukiona kina Seka Derrick,
Ile sijui ako na Drake,
Yeah.
hata kina Adrian Ross wote tu ni
ako na ama Adin Ross, lakini honestly sijajipata ati naona stream ya Kai
but hujaifuatilia.
DJ Akademiks, unajua DJ Akademiks?
Cenat.
Ma streamer ni wengi. Ni like it's a big thing in the US right now.
Okay. So it's long form podcast.
It's a thing.
Yeah, long form podcast, yeah.
But imekuwa huko for like tuseme 2 years hivi, but haijakatch hapa Kenya juu unajua kitu ya kwanza juu ya ma streamers una stream na ma streamer wana gift.
Manze, mbona? Yeah.
Ni kama hizi ma live za ya TikTok Kenya.
The TikTok.
Yeah.
But sasa huyu msee akistream unapata zingine ni 24 hours.
Super chat. Yeah.
Alafu ni stream ya sio stream ya ati unachika sasa hivi vile si tuko in a very almost formal setting ya podcast.
Akidu kitu.
Stream hainanga hiyo. Stream sasa hivi kwa like, hey, chat, mnasemaje? Ati ile itina kaufala. Hebu tupatie nani ajaribu kujigonga kwa kichwa tuone itapasuka.
Yeah.
Unajua? Ati kuna ngoma mpya Lil Wayne. Hebu tucheze tusikie. Tunacheza tunaanza hapa kudance tukie, hey, hiyo ngoma iko
Very dynamic.
Very dynamic.
chini it's
Fast paced.
Very dynamic. So hadi inaweza kuwa wasesi tutoke hapa tuende tutafute mabagas.
Exactly.
Si hata wanaenda vile wako huko wanaanza kuzaa wase wa babaga, ibaga yenyewe mnapikangaje?
Yeah.
Alafu anaangalia chat. Kina IShowSpeed. IShowSpeed unachiki vile alienda hadi China, hadi wakamwekea nini ya building, walisijui ni statue ama nini, walimbuildia mse.
And hadi China manze.
Juu alifungulia, wanasema like hiyo time yenye vile alikuwa China na akatoka.
Walai, walai.
Vile traffic ilikuwa in China, like kila mtu alikuwa ana watch China, kila mtu anataka kujua what's happening in China. Aka expand hizo macity zao za huko ndani zenye watu hawajaifikiria kuvisit. After ametoka, tourism yenye ilikuwa like already wali Pata peak in tourism. Watu wakata kwenda China juu the West sana sana wanakuwa wamefungiwa China.
Yeah.
Wanadhani China it's an old place, nikaocha wako but the West, I think Africa ndo tuko na access of sitaki kuita equal, nitaitaje, balanced information.
Yeah, manze, yeah. Mm. Mm-hmm.
Saizi we nikikwambia fikiria juu ya Dubai, unaweza sema hey, Dubai inakwanga hivi.
Mm.
Nikwambia fikiria juu ya place hata kama Hawaii, utafikiria.
Mm.
Kwambia America inakwangaje, unaweza jua kuna America ocha ocha, kuna America tao, unajua Brazil, unajua utafikiria.
Mm. Yeah.
Kuna people in US wana think Africa is a country and Kenya is a state.
Hola.
Kuna watu wanadhani maybe hata kuna people in US who think Nairobi is the country. Kenya hata hajui ni nini.
Ama hata jui Nairobi au Kenya.
Yeah.
Mi nimesikia mademo akiulizwa ati name one country, wanasema Africa.
Hata hajui kabisa in Africa.
Unajua, ama Europe ama Asia.
Asia.
I mean, pia cheki hiyo sio standard pia. America, the West is not the standard because ukienda all over to the East,
East.
Mm.
ukienda kwa wachinku, wachinku wanajua Africa. They know the Middle East.
Yeah, for real, yeah.
Like at the end of the day si ati ni the Americans wanaweza kutupatia a general sense of how the globe ina get information.
Yeah.
But mi naona pia ni ile design yenye unaona kama huu venye IShowSpeed akona traffic kibao huko China.
Mm.
China.
Unaangalia msee kama Cristiano Ronaldo.
Bas,
Yeah.
Cristiano Ronaldo pia.
ni a whole brand.
Both of them, si ndio? I think they did something together, si ndio?
Mm-hmm.
But unaangalia mtu kama Cristiano hata anaweza ingia YouTube with no videos, lakini anapata
Na avunje record zote.
Yeah.
unajua at the end of the day pia mi naona ina show kuna the information ina travel across the globe haraka.
Across the globe, yeah. Very fast.
But mi nadhani kina hizi ma country, there are countries zenye information haingii huko as much as you think.
I bet, of course, of course.
Wako so blinded. Ka France, no,
North Korea.
North Korea,
actually hata hiyo ndio kitu tunaongelea juzi. North Korea, unajua
yeah.
Oh.
ziko wako blinded hata mimi nadhani US. Juu unapatanga US ka juzi kuna mtu mwenye kuna hizi trend ilikuwa inakuja like, is this country in Africa or in Europe?
Yeah.
Msana akatuma picha ching ching, wewe Mkenya unaona hii si ni Tanzania, hii si ni Kenya, hii si ni Nigeria. Jo, imagine hujaenda Nigeria but tuko na access information mpaka unaona hivi tuko like Hata picha ikipigwa Nigeria unaweza jua hey, picha hizi matatu za Nigeria, unajua.
You can already tell.
But nini si wanaangalia wanaanza kusema hey, it's in Europe. Anaambia no, hii ni Kenya manze, capital city yako. Like stop it, hata ukiona hizo picha zinakaa poa. But hawa wase wako so blinded wanadhani Africa ni ka village. Ndio maana hata Trump alisema shit all countries.
So ni kama ni brainwashing. Ni kama ni brainwashing.
Ni brainwashing more kwa country yao.
Yao ni brainwashing kuliko other countries zenye inaweza kuwa the country ime cut off information.
Usha
Kuna place kama North Korea, you can't access the internet,
Mm.
You can
ndio? So ni government imesema tu no.
no more information.
Unajua, lakini unaangalia over to the West inakuwa ile design ya information yenye inakam lazima iko filter design fulani. Jumanzijo wazungu wengi wenye wanakuja huku hata hawajui place wanaenda. Hao wanadhani wanaenda kulala sijui kwa chini ya hut, chini ya nyasi.
Masai Mara.
Yeah.
Unajua, lakini wanafika huko wako like, yo, you guys have a KFC man.
Manze.
As in hadi kwa nini mnastuka?
Kuna Subway.
Kwa nini mnastuka? Unajua?
Hebu niwaulize an interesting question.
Yeah.
What if today, considering venye tuko highly dependent on using the internet as Kenyans, leo tuamke hakuna net, net imefungwa.
Gava izime. It will be the worst mistake gava inaweza fanyiwa Kenya, because kitu yenye ufanyanga wa Kenya at least akae nyumbani, asifikirie kuriot, asifikirie kuibiana, asifikirie ni some internet.
Mi naona all hell will break loose.
Bro, because unajua uzuri ya internet
Unajua kuna countries zenye system zao zina
Wa?
all
depend on the internet.
Yeah.
Especially your connectivity.
but in Kenya
So ukisema internet, does this mean that the government network zinafanya ama their access to
as kina Twitter imezimwa, TikTok, our major cyber hizi
No access to all social media platforms.
like the whole network is down?
tunatumia.
The whole network is down.
Unajua the one thing hiyo Kenya nikushow kwa nini?
Anything to do with the internet is down.
Hiyo inaenda kuwa ngori. Hiyo inaenda kuwa ngori.
Because in less than 24 hours unajua uzuri ya online inapata a lot of Twitter fingers. Mtu anasema oh free nani nani but hajaenda streets. Oh maandamano but haizi enda streets, unajua. But sasa ukishatoa hiyo internet people start assembling. Nitapatana na friends kwambie friends uko wapi?
Watu wataamua assemble physically.
Tupatane tuchapiane. So watu wataanza kuassemble. So leo tumeassemble tunaongelea hii government tuzimiaje net. Kesho hii government ile court imekuja ime to join.
By the itakuwa
After nakushow in less than 3 days chaos itakuwa mingi. Saizi at least gava, yes, information na spread, but watu wataona tu kwa TikTok.
chaos mode. But tutakuwa at a disadvantage kidogo.
Unajua?
How will we communicate with each other?
Si ndio nasema it's going to be
Me
Hey, itakuwa tricky.
mayhem.
Itakuwa mayhem for the first 2 days.
Hata sio story ati between me and you, infrastructure yetu inaenda kucrumble.
even the government.
Most of our systems ina, ndio nasema most of our system,
But uje kuna magava zinazimanga net.
Unajua ukienda Uganda una access kama venye Uganda wako suppressed. Unapata ile area support rezo hamnanga access to social media, lazima u access through inaitwaje VPN.
Net. Hata simu, stima.
The same with Rwanda. So mi husema Kenya tuko na freedom kubwa sana. Kuna countries tu ukistep in internet haifanyi kazi.
Kuna a lot of freedom.
But hatufai kusema a lot juu ukisema a lot inakanika hiyo freedom imesha mwagika hadi yani ni mingi mpaka imemwagika. Tuseme tu we have enough freedom.
we
Juu kusema
But from the outside looking in, from someone outside looking in, no, I'm say
have freedom more than our neighbors.
we have more.
TZ, country ka TZ utaona, say wako na too much freedom.
Sio too much. Unajua kusema mimi the form of too much, nashikilia form ya glass empty, half empty, half full, ni kama imeshamwagika.
And wana,
Mimi naweza sema kaya UG iko hapa, si yetu iko nusu ya kikombe. Unajua, si ati too much.
We don't have,
Juu too much freedom ni ile siku yenye president Kenya anaweza impeachiwa.
not too much. Yeah.
Ndio tuseme sasa tuko na hiyo freedom, like preso ukitubo in one year tunaweza kutoa. Unajua, like ile yenye the citizen have the power. Hata makarao wanatoachanga tu, mkirao tunarao, makarao tu wako huko kwa chunga. Unajua?
kumekuwa na more deaths za makarao than civilians. That's too much freedom.
Sasa kuona more deaths sasa hapo ndo ni too much.
Za makarao.
Za makarao ati mpaka sasa ma civilian tunaua makarao, tunaua politician.
Ati makarao wengi wamededi kwa riot kuliko anybody.
Oh, not too much.
Hiyo ni too much sasa. Hiyo ni hawa wako na freedom excess mpaka sasa
They don't accept the authority of the land. Unajua kuna
But sasa tunahitaji enough freedom wenye tunaweza jiexpress, tunaweza recall our MP. MP akifo 1 2 years imepita, MP hajaifanya kitu. Mnakalia hivi Citizen Assembly, mna recall MP wenyu na mnaenda tena voting. Sasa hapo ndo tutakuwa na enough freedom. Sasa tuko na suppressed freedom. Sio exploited freedom ama explored freedom kama hizo za kina nani. Sasa yetu iko suppressed kiplani. Ile uko na freedom but ka ile tuliambiwa ati your freedom of expression haimaanishi utakuwa free, uko free. So unaweza jiexpress vile Ojwang alifanyiwa kujiwe. Unajua? This is a topic by the dedicated to Ojwang. Acha niseme hivyo.
Yeah, man. RIP, man.
RIP to you.
Yeah.
Hata I hope hii topic ikianza tutaweka picha yako hapo.
Yeah.
Juu kenye tumeongelea majority, yes, tumeruka matopic but ni hiyo. So I think Kenya tunafaa kufika point tuseme tuko na hiyo enough freedom. Yenye uko sure
itaikuwa enough kweli?
I don't think so.
Because unajua hadi ukisema the moment unataja freedom inamaanisha kuna something we are being free from.
It will be a long fight.
Unanielewa? There's boundaries we can't cross.
Free from corruption, free from nini, free from police brutality, free from government inaitwaje?
Unajua? Police brutality,
Pali gava ina
Government influence.
monopoly.
your government influence, actually government influence. Kwenye ma TV stations zitaacha kuwe kama politician na kwa ma celebrity.
I agree.
But me I blame the TV stations kidogo. Kidogo, sio sana.
They're Kenyans.
They are part of the reason of the rot. Juu our TV station can choose to make anyone a celebrity. Kesho Leo tukianza kufocus on you, TV siku leo story ni juu ya Leo, tunamfuata kila mahali.
Walai. I hate to agree.
Kesho jioni utaona watu wakikuongelea. Utakuwa na more 1 million people more wanakujua plus.
Ndakona
Hata kesho kutwa ukitembea hapa nje utakuwa sio ndio tulikucheki Citizen TV, unaelewa? But our stations news inakuanga juu ya nini? Politics.
Purely.
Nothing else.
Yeah.
And death.
And death, exactly.
News inakuanga politics and death.
Now, inakuwa actually depressing kuona TV school.
Kuna TV inakuanga depressing. Ndio maana watu wanaendanga TikTok, wanataka kitu ya kumfanya cheke.
Naona tu bad news after bad news. Yeah, exactly.
I think nini yetu program zetu zinafaa kuwa news, yes, hata ikuwe mara moja. Unless kuna 24 hour news channel kama juu. Tujue wewe ukitaka kuwa depressed, enda watch Fox for example.
But naweza to blame pia. Sisi wenyewe tunapenda kuona those types of contents.
But pia sisi tunaweza to blame, sisi ndio tunataka kufanya those types of juu ukiingianga news usione politics, but this I blame, not name calling, najua nimesema Citizen, but it is our biggest brand, but I'm not name calling
Yeah.
any channel. But sasa hizi imefika hiyo point yenye ukiingia kwa news, ukiwatch news na sio juu ya politics inabo.
Ukiwatch hizi vitu current events tu, ati oh, leo mama mboga alifungua kibanda yake. Oh, leo sewage fulani ilikuwa imeblock, imeunblockiwa. Oh, pothole ile yenye mlipata jana itabo. Pia unataka kuona tumesemaje, nani amesemaje, Gachagua amesemaje, nani amesemaje, Ruto amereply aje, unajua Kindiki amesemaje, but it's a drama.
Ni kama drama fulani. Ni kama drama fulani.
Kenya tunawatchingi soap opera.
Na our politicians are the actors.
Unajua? Our politicians are the actors.
Na news ndio episodes.
New, nice. By the episode 1, episode 2.
Well put. Well put. Yeah.
By the our politician are the actors, where the main actor ni the president. Yeye ndo Stero.
The end of the
Yeye ndo Sylvester Stallone hapo, unajua.
Ah, yani stero kwa watu wengine.
I somehow feel like they are given money to go to these shows.
Sio kwa watu wengine, si kwa
They're given
Yeah, for real.
movie kuna kwa na Stero
allowance
They're given allowance, definitely.
moja. Alafu maybe opposition ndo bad guys.
to drive an agenda.
Yeah, right.
The bad guys.
Opposition
Yeah.
They just don't go for free.
by the
Yeah.
They don't just go to those shows for free. I believe because in media, there's always a non-disclosure agreement. So they are called to the table, they are told, we'll be calling you and this is your allowance based on how much money we are generating when you come.
You are generating from
So they are paid.
no maana wanatafutanga the hottest news.
Yeah. That's why sometimes you wonder, why do they keep bringing the same people over and over again?
Okay. Hmm.
It is also the same with guys
Si
So it's like they're on a
who are called
wanamwitanga.
retainer hivi.
for these shows kwa TV.
Hmm. Hmm.
People pay.
Okay.
So ni kama wako under retainer hivi.
It's not free.
It's not free.
Ah, yeah.
Yes, actually these politicians are
They pay a lot.
Yeah, you pay.
keeping newsmen under retainer. They call you, push this news, push this agenda, yeah.
Yeah. Tomorrow mheshimiwa ako sehemu fulani.
Kesho you get your cash, but everything
Make sure umejitoa hapo, is going to say something really juicy.
really important.
Make sure you're there.
Tokelezea.
Naona utapata KTN, Citizen. Okay, sorry to name them.
Wako hapo.
Sorry to name them. The editor atazicut out. Lakini but the media station
Azikatui, tuko hapa live. Hakuna
Well, you know what I love about this? The generation that is coming
is aware.
is not brainwashed with news. People don't have time for that shit.
Yeah, for real. Yeah.
And whatever is being broadcasted in the news, it has already appeared. It has people already know about it. So they don't even know.
Yeah. Exactly.
But
Imagine
like we already got the news from
We
before you,
our social media sites,
already knew. Yep.
yeah.
from TikTok, from everywhere.
For real, for real.
Yeah, okay, I understand what you mean. I understand what you mean.
But these days, all every
But there's also sorry to cut you short, but there's also this programming. Have you ever noticed that the music that they play before the news starts, they have like a 60-second countdown,
tin, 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 tin.
Mm-hmm.
then the song goes in, we see some graphics.
Are you jingle? Yeah.
Have you ever realized, because for me, wherever I am, if I'm maybe buying something on the shop, and then I hear it, I'm always like, okay, that's the news.
And you listen to the news, you'll be like, and that's
It's almost like
You know, there's that
programming, bro.
programming. Yeah,
the small programming.
That's programming.
definitely programming.
And let me explain to you. I've seen it even in my children. When the news starts, they all like, they want to watch.
Ting, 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 ting.
Yeah, it's like, and the
Yeah,
You're always like,
same programming,
it's always catchy.
okay, we have to watch it.
Yeah.
I've seen it on advertisements.
Yeah.
When advertisements play, even when my young kid is crying, she'll suddenly say, shut up and watch the advertisement, watch the advertisement.
Okay, guys are watching TV.
And then when the normal programming comes, they're like, eh, eh. It's something I've noticed ever since.
Oh, okay, interesting.
Yeah.
I don't
The music
The music,
Plays a big role.
plays a big role. Even the ending one. You know the ending one, and then they show us contact us.
Yeah. Tin, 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 tin.
There's a closing one when
oh, the
Yeah.
if you hear it, you know, okay, then
It's over
news is over.
this over. Let me go back and do that programming. I've seen it in a lot of different places, from maybe having a drink with the people in a different bar to even eating in a restaurant.
Yeah, even from your phone, when you
Yeah.
from your phone. Yeah.
unlock your phone, it plays a certain. It makes you. There's some programming to this
There's some
There's some
music.
programming.
programming, and I think that's why they don't change it as often.
And I think that that programming has gotten into Leo's head.
They actually don't change it.
The other day we were here, he
Why?
Yeah.
opened his laptop to watch news.
Yeah, and we watch news.
I'm like, what?
And we watch news. Because I saw my watch.
Who does this? He was streaming news.
I saw my watch was 7 sharp.
7. Let's watch news.
Yeah.
And everybody was silent watching news.
And I thought, hey, let's... And everybody, I remember even Lawrence was like, hey, where bro, unekaje news?
Yeah.
Unekaje news? But after a while, everybody was silent.
Everybody was watching news.
We were listening to it until ikaisha, and everybody was like, okay, let's go on to what we are doing.
Ah, news imeisha. Nika watch movie manze.
And hey,
It's like
So let me ask, the first TV station car, for example, KBC, was that the initial idea from the beginning?
That was the
Hizo enzi,
I think
programming, state programming.
did they used to use music as...
the music has been a strong
Oh, okay.
tool in
tool in the media industry, even
Yeah.
the media industry, yeah.
in the media. Like there's nothing without music. Even advertisement have some
Yeah.
A certain jingle.
music huko nyuma.
That's something I've realized.
Mm.
Our adverts squeezy, It's all about Abantono, Gengetone. Have you heard the music? Hey, I've seen the Juicy Fruit one kwa matatu.
Yeah.
Hey, it's very,
Even Blue Band, they started with Blue Band nani doing a promo for Blue Band. Trio Mio.
Trio Mio, I saw the ad and I realized, oh wow, this is what they know
Yeah.
The current programming is.
people are listening to, and now let's make our brand cater to that.
Associate yeah.
Align with that.
Because I won't be shocked.
For
I won't be shocked.
Even KCB, have you seen it?
Kiwi
It's like a
Mm.
is going to give us another deadly advert with some Gengetone vibes.
not KCB Corporation.
I
But then
Yeah.
won't be shocked.
Kiwi,
By the
You
where has Kiwi gone to?
way.
remember Kiwi?
Yeah.
Kiwi had a trend of giving us good adverts.
Hebu jitokeze.
I know we can
Jionyeshe.
Jionyeshe.
get a Gengetone one soon.
Yeah.
And yeah, that's the programming.
Even I remember one of the advertisements, I think it was Mumias. You are my sweetie, my sugar, my
Tea, hey, my sugar.
Ah, for real.
honey. You see, those jingles is what we remember.
Yeah.
Yeah.
You might not even remember the ad, how it was, but the jingle, power of marketing.
That's the power of marketing, though.
Especially for Kiwi, when you go to school, man, you feel like a star.
A star, and then even it gave us the
Star, yeah.
The trick.
Yeah.
Yo, bro, do you know I used that?
kila mtu alikuwa anafanyanga hivyo, man.
Do you know I used that? In high school, we used to have inspection days on Sunday. Yeah, we go to the quad. Hapo katikati, you stand there, well dressed with your white shirt. You have to be inspected by a house master, a house captain from another house. So he'll come, look at you and he's like, hey, Jane, I shot ain't wide enough. I'm going to take 2 away marks. Yeah, things like that. So like there was a time I was there and you see guys were just like that. It's like that. And I was like, hey, this is Kiwi. This is Kiwi.
Mm.
And there's that programming level, and I think they use that on the news.
Yeah.
They use that on the news because they know when you hear the intro song, you're going to be hooked there.
But
What's the first headline? What's going to hit my ear first? You know, and so that's what they give you. Because if I know you're waiting for it, this is what I'm going to give you. So let's start with the opposition denying to do this and doing this.
Yeah.
Let me give you this next. And then, so I'm programming you to, so next time when you come, you want your opposition news first.
and then the briefs fast. But talking about that, even vile tunakuanga tukifika point ya hata movie, unataka kuwatch preview, afu ndo sawa uende watch movie yenyewe
Because, whatever,
Yeah.
ujue wanaenda kugongana.
Wenyewe what you're expecting, yeah.
So wanatupatianga hiyo
And you see something on the trailer, alafu unajiambia, oh wow, anaruka building mbili.
hiyo ndio alifanya.
Most likely you won't watch the entire trailer.
I gotta watch this.
Utaona tu the first one.
Yeah.
The first.
Oh, I was like, I gotta watch it.
Hata sita kuharibiwa movie.
Already.
And they even do that.
Exactly.
And they even do that with the news. You wanakuanga na moja 6:30
Chakachi.
Yeah.
headlines in the next 30 minutes.
Yeah. Yeah.
So you know, they give you a brief taste.
A preview. Usisahau utoke
A brief
Uko
kwa hii channel.
yeah.
like, wow, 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 the opposition said what?
Yeah.
Mtu anakuambia usitoke Citizen, si umeona?
Usitoke sita.
Tuna mention this is the
It's
Yeah.
But now let me ask you, because before we had this idea of like there's a station that were representing the opposition or government views.
biggest brand.
No.
Does anything like that exist? I don't think it exists now.
It doesn't these days.
Or maybe they haven't taken sides yet.
Yeah.
Yeah.
Especially now, they haven't yet.
Almost election time.
Because I remember that conversation, because there was a time in our country we were very polarized.
Now they haven't.
It was either this side or this side.
Or this side.
Machungwa ama mandizi. So remember there was a time when you'd hear KTN is doing, KTN and Standard are doing opposition.
Anti-government.
They're doing their orange thing. And then you'll hear NTV and something.
But KTN has been
Yeah.
They're doing something.
anti-government ever since, even Moi's time, I think.
Yeah. They've been on the opposition. But I think it's still there. Maybe we don't consume that content as much. Because the last time mi niliona news, siwezi wadanganya, sikumbuki.
Yeah.
The last time, maybe hata tulikuwa pamoja. Ile time yenye tuliweka hapa, that's the last time mi niliona news.
You watch.
It's not like something I... Okay.
You do.
Now pia unaangalia other avenues that have been used to dispense information is the newspaper.
Yeah.
Yeah.
Do you know, like 90%, no, nasema 90% of your Gen Zs, and like half ama three quarter of millennials, they don't read newspapers.
But what population reads the newspaper? Don't read newspapers.
You know.
If they do, they do it digitally on their smartphones.
Yeah.
Utapata subscribe to Standard.
Yeah, but I don't think even...
I know people who do that.
Yeah.
And unasema, it's not 100%, but a huge chunk of millennials get their information about their newspapers from their devices. But utaangalia the people who actually read newspapers are our boomers, ama Gen
Yeah. Yeah.
Baby.
X. So if you want to pass a certain narrative, a certain type of spin to a topic, put it in a newspaper if you want grandpa to read it.
Yeah.
Yeah.
You know what I mean?
Yeah.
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 Put it on Twitter if you want your millennials to read
To read it.
Yeah.
it. Put it on TikTok.
And you know there are Twitter engineers who can make you trend.
Put it on Threads. I'm not even on Threads. Yeah. Put it on this particular platform.
Put it on YouTube.
Put it on YouTube so that if you want this demographics.
For this demographic. Yeah.
Graphic.
For
And they'll all be That information will be passed down in different ways.
Yeah.
You see, in the newspaper it will be detailed maybe with
Yeah, no, I'm saying
Yeah.
names.
if you want to turn a different spin, whatever I'm talking about, in this side I'm going to talk about it differently.
Yeah. Yeah.
In this side I'm going to talk about it differently.
This side differently.
Yeah.
Yeah, yeah.
Yeah.
And I've seen it happen.
And that's it's getting even
I've seen it happen.
Yeah.
easier to push propaganda and such narratives.
I've seen it happen. There was this story by NTV about people who were starting TV stations.
Yeah.
There's this trend of starting TV stations for the pastors.
For pastors, actually. I've seen it.
Yeah.
And then in the middle of like DJ Afro's Jet Li movie, you hear people gambling.
And movie.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah.
You seen the story?
They're gambling, but they,
Do you know that particular station? Do you know where it is?
Yeah, I saw it. It's in K-Mall. I saw it in K-Mall.
It's in where?
It's in Kmall.
K-Mall.
It's in Komarock.
It's in K-Mall.
What?
It's in our hood.
That's our hometown.
Hey, it was unfortunate to hear that it was in our hood.
Yo, and I saw it, and it's like people being put against imaginary players.
Players, yeah.
Yeah, man.
And if you give 20 shillings, you'll be above Persona X, and Persona X doesn't
And then no one wins. It's
That's evil, man.
exist. And you hear somebody spending like 60,000 Kenya shillings, trying to
That's evil.
wanting to be the number one.
win 200, and then you're getting told, Leo
Yeah.
Nani
Sounds just betted 201, maybe 61,000, na amekushinda.
Yeah. Na amekushinda na ni hivyo.
amekushinda. And then your 60K is gone.
So all that money wewe umetumia,
The money is gone.
Gone like that.
it's gone like that.
Yeah.
And that's another thing. I saw it as a way of conditioning people, because there's been a huge outburst of betting sites.
Yeah.
Yeah.
I remember when we were growing up, there weren't many betting sites that we knew.
The orange many. Now there are a couple.
We didn't even hear about it.
Actually, I don't even remember if there was any betting in Kenya except this Karata.
Betting in Kenya.
That was the betting in Kenya.
Yeah.
But there was a surge. There was
There was betting, sweepstick, charity sweepstick.
a charity
And then there was
Oh,
sweepstakes and lotto.
what?
Lotto. Lotto there was. Lotto there was.
Okay. And of course the casinos here in
Yeah.
And then there was another one for premium bonds.
Yeah.
My dad used to play that one.
Kenya.
Did you hear about that one for premium bonds?
Okay.
Me, no Lotto.
They go to the bank, I don't know, they buy what, Post Bank, they buy some wherever.
What?
Then every Sunday night they are announced on radio.
Yeah.
Yeah.
And let me tell you guys, those companies are making a whole lot of money.
Yeah, like
Man.
A whole lot.
right now, SportPesa is offering good money.
Like every week.
If you win it, life changing money.
The jackpot.
Yeah,
The jackpot
Yeah.
good money.
is like 400 million.
If you win, munikumbuke.
They're tempting. 418 million.
400 million, my
And then there's another one for
It's a lot of money.
G.
130 million. There's another one, like if you get to win one of them,
Yeah. And they make sure they display it oftenly.
Fast.
Like you see 400 million, the first one, 80 million.
400 million.
168 million, 40 million, 13.
Yeah, popped right on your face so that you can, yeah.
So you can choose which one you want to win.
Yeah.
But whoever wins, big up to you. You have life changing money.
So now you see, if I can bring it full circle, from betting to the loan apps that we have, there is a certain culture of instant gratification.
Yeah. Yeah. That we have.
Yeah, for real.
But we have brought it full circle.
I need my money and I need it and I need it
I need it now.
Right
now.
Yeah.
now.
You know what I mean?
Fuliza.
Yeah, that's why Aviator is prevalent because of
Fuliza, Fuliza, Fuliza.
And I know even friends who can work a 9 to 5.
that.
Because in their mind they're like, hey, you want me to go to work from 9 to 5, from Monday to Saturday, 4 times a month, so that at the end of it, I get a certain money.
Waking up early in the morning.
From them, it's difficult. They want it, if I do your job here,
You get some certain money.
I want it now.
I want it now.
I want my money right now.
Okay, and it works. It works for the gig economy.
Yeah.
I mean, you want a photographer for your wedding, I'll do my.
Jua Kali, yeah. Jua Kali works.
You want a performer for your show, I'll do the nini.
I'll do my shit. You want a msanii?
But it works for the economy.
Pay me right now.
But I feel like us as a society, we are plagued with instant gratification. Yeah, I know.
Actually, even talking about that, I'm hearing that most brands these days don't want to approach artists. If you haven't realized, there's been a down nini of artists these days.
Downtrend, yeah.
You don't see many artists in brands because when an artist finds a company, he wants to make it and make it to that company.
Mm-hmm.
Actually, he wants to make it, not make it.
Samsung, shout out.
Yeah, I hope you're listening, man.
I hope you're listening.
So you find a company, a small company wants to do an advertisement with you. Maybe they have a budget of like 300K for marketing and everything. So they're expecting some change, of course. They don't want you to take the whole 300K. But you come, since you're an artist, you've released 2-3 songs, you're trending. I want my cut, 2 million, 1 million, 700K. You know, some number that is so astronomical that it's so like, it's not
It's not reasonable.
So exaggerated.
reasonable. Even I think it was Oga Obinna talking about that. He went for a radio interview. I think it was one of the big radios, Capital or Homeboys.
And that guy is trending right now, right?
Yeah.
Yeah, he's big. He's big because of some, but he's big anyway.
Yeah.
And then on the interview, he asked for, I think, 700K a month. And that's how Professor Amo got the job. You see?
That's how Professor Mo got the job.
Okay.
He never got that job. But anyway, you see, life is still good for him. He started his own show. Maybe if you would have been there, you would have never started this other show.
Yeah.
So you never, until the dice rolls, that's when you'll know what
Yeah.
Yeah.
number you've picked.
Yes, because that's something I've been. That's why I told you I brought it full circle, because I see a lot of instant gratification, and yes, there's places that it works, but there's a lot of places that it doesn't.
Mm. Mm. Doesn't.
Yeah, there's a lot of places that it doesn't, and it's a dilemma.
For real. Yeah.
Actually, in nature, nothing is instant.
Yeah, yeah.
In nature, nothing is instant.
Do you have examples?
For me, I call it prolonged stupidity.
I mean,
Because later, you have to deal with the consequences
You'll prolong
so instant
of what you skipped.
stupidity.
gratification is prolonged stupidity.
Is prolonged stupidity. The other name of instant gratification is prolonged stupidity.
Yes. Yeah, because later you'll have to pay for whatever you
Prolonged stupidity. Well put.
Later you'll have to
skipped.
That's
pay.
Well put.
well put. That's well put. Because I've seen it. I've seen it a lot in our hood.
Yeah.
Yeah, in our hood, I've seen it a lot, especially with the alcohol.
Yeah. Yeah.
Yeah, I've seen a lot of young men struggling with
Yeah, for real.
Yeah.
that thing, and it's like you find somebody who's just eager to get
Yeah. Hi. Drunk.
drunk. You know what I mean?
Yeah.
It's not
So he'll do the minimal amount of work for the minimal amount of money that can pay for drink.
work highest amount. Yes,
If let's say the drink is on 50, 200 shilling, I'll just do work for 200 shilling.
that's all I need. That's all I need.
Give me my 200 shillings.
If I get it till here, I'm good. You know what I mean?
And the end goal is getting drunk, not necessarily enjoying themselves.
Yeah.
Enjoy the drink. He's
Yeah, the end goal.
But also the other argument is that your needs and my needs are different.
getting drunk actually. Yeah.
So for me, I won't go charge 500. I only need 100.
Yeah.
Yeah. You see?
You go charge 500, I charge 100.
100.
100. I just need that 100.
And get what I need.
No.
See?
You know, and the funny thing, I've also seen that, I won't mention names, but there was a time podcast imechange kwa Ngoso. Kawa usikiangi Ngoso, poleni. But there was a time, we were in the hood. Then I saw a nigga, certain nigga that I know I love, eating, there was this mandazi that people, KDF, eating KDF.
Mm.
Mm-hmm.
Then I was like, hey bro, you're eating KDF, you don't even have anything to
Yeah. Hakuna escort.
Yeah.
Hey, the guy was like, wacha nikule hii saizi yetu. Wacha nikule hii saizi nianze kajaba. Nikamuuliza, hey, jaba unaita masaa ngapi? Ati, hata ikianza mpaka kesho huko ma 3. Unajua saizi saa ngapi? 4:20. Unajua ni 4:20, jina kumkana ndio tulikuwa tuna ka 4:20 ketu. Hey, the guy was like, hii si ikianza saizi ni mpaka 3.
God damn.
All the way.
So I was like, hey bro, it's a looter right now.
Aluta.
That's the only thing you have eaten.
The whole day, man.
KDF moja.
Yeah, man, the whole day.
Yeah.
So since it's
Like ina suppress hunger ya mtu. Yeah, it's unfortunate.
Yeah, and now you see, as we talk about this instant gratification, there's also so I was
Yeah.
mashida juu.
saying there's the idea that they wanajaribu ku satisfy a hunger immediately.
Ndio jiondoe maybe in the space yenye wako.
Because hiyo ni kitu moja nimerealize, very many people, their current condition is not where they want to be.
Yeah.
And for them to try and deal with this, badala hata ukuwe na mentor, ama ukuwe na msee mwenye anaweza kuambia, "Hey bro, bro, it gets better, fanya hivi, let's do this together."
Forget.
Unajua hiyo ndio support.
It's easier to escape.
It's easier for me niseme, "You know what, I'm not going to share my problems with my brother. Yeah. Instead I'm going to take this so that I can forget today. Kesho nikiamka nitadeal na kesho venye inakam." You know what I mean? Na hiyo ni kitu moja nimerealize a lot of men go through.
Yeah, a lot. Yeah, for real.
A lot of men go through where they suffer in silence. Mi najua mwalimu manze jo alijiua, and nobody even had a clue about it. The last conversation alikuwa nayo na an employer I had ilikuwa, "Hey bro, why are you drinking on the job?" Unajua? Kumbe the guy was trying to escape some demons he's dealing with. I can't really speak for him, but the next day unasikia nani amejitupa kutoka kwa roof.
Mm.
You know what I mean?
Really unfortunate.
Na hiyo ni kitu manze jo inastua that somebody was going through that thing alone.
Kupata mtu akwambia.
Alone. Yeah.
Akaona, instantly I can try and take care of this instantly saizi. Unajua pia hiyo ni another twisted way of instant gratification.
Gratification.
Yeah, I honestly think as men inafaa we go past our egos.
Unajua
You know, in most situations inakwanga people don't want to speak out because wanaona huyu msee hata kama
Wataniona aje?
Ananijudge.
anidharau, anijudge. But in ile ukibonga tu na kama ni best yako, mnabonga na get kukupea different perspective.
Hata kama unaona mtu atakujudge, Tafuta msee.
Unaona?
Kuna watu wengi hapa kwa njia. Kwanza kuna hata mtu mwenye unapata mtu ako na job zake. Watu wengi wenye pia wako hustle, mtu mwenye ako njaa hata chokoch, uende umuongeleshe, mtu mwenye anafeel tu unaweza vent tu, unajua. Vent, mtu mwenye akujui basi atakuambia one two zenye hautasikia, most likely utasikia. Juu ukiwanga in a situation utakangi hata advice. Kuna time tu unasikia tu ku vent, unajua, utakangi mtu atakuambie atifanye hivi na hivi. Hiyo solution yake ikusaidii. Juu maybe hata umejaribu hizo solution, unajua ati acha pombe, umeshachanga pombe mara 100, unajua, lakini unapata. So enda tu mahali u vent ama ufind a hobby.
Pia ni fiti if you're escaping reality, tafuta constructive means.
Yeah.
Cheza hata enda gym, go take a walk, enda visit best yako, jifunze kuswim, do something,
Enda ujifundishe kuswim kama hujui kuswim. Do
Mi
yeah.
something.
hadi nasemanga, mi hadi eri hadi game.
Yeah, yeah, manze, game.
Eri game uta increase dexterity yako or something, you'll give yourself a fancy excuse.
For real. Yeah.
Lakini eri hiyo kuliko kitu yenye inakuminus.
Mimi nadhani mi
Kitu yenye inakuminus,
Manze.
kuingia hip hop.
because hadi mimi najua msee mwenzejo mwenye anaweza deliver. If he wanted angekuwa na very big salary just from doing the work that he does.
Deliver.
As in, but sasa anajipata kwa hiyo situation yenyewe, I have done this amount of work, but as soon as I'm done hivi, hii yote yenye nimefanyia kazi, I'm going to put it right now, right here. So leo nitafute, I'm going to do this, nitafute, I'm going to do this.
Kuna watu wanachapata job hivyo. End month ikifika anapotea wiki mzima.
Yeah, haonekani.
Haonekani. Yeah, it's a very huge problem, I think.
Very, very huge. Mental health inahitaji awareness.
Especially
Inahitaji watu wasijikanyagie.
And since it's Mental Health Month, ndo tumeongelea juu ya hiyo story. Tutaendelea maybe story to the next topic, the next chapter. Tuongelee even deeper. Mnaweza tuambia kama mnataka more of this.
Yeah.
This will be uploaded as soon as possible to in commemoration of Albert Ojwang, our fallen comrade and age mate.
Yeah, RIP.
Tuko in the same age group and everything.
He's a millennial like us.
Rest in peace. Mini GenZ, mini GenZ man forever.
Si Gen Z,
Mini GenZ by the way, I'm just 25 years.
Mimi ni Gen Alpha, nimetoka kindergarten tu saa hizi.
Watu wasikujo. I'm just 25 years young.
Yeah, allegedly.
But ni ukweli, I'm 25. Hawa ni mabesti zangu wana joke on me.
Gugu gaga bitch.
I'm 25.
Yeah.
So
You'll eventually get old. Don't worry.
we will eventually get old.
Tell him, tell him.
Gugu gaga bitch.
Unajua wanasikia uchungu John wa millennial. Wako na miaka 5 juu yangu.
Kuna boomer huko nyuma ana
Millennial speaking.
Kuna baby boomer huko ya.
boom, lakini ni sawa.
Yeye ndo ameshikilia boom mic.
Manze.
Shikilia boomer.
Yeah.
But this at least leo tumeisha na ka joke joke. Si upenda kuchongwana hivi.
Yeah.
And if you are feeling in any way uko sad, unaweza nipatie na email yako.
Yeah, yeah.
Unaweza wacha apatie email yake. That's a professional psychologist, graduated and everything.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza muongelesha. It is
It's a njoroge at gmail dot, no, a njoroge46@gmail.com. A njoroge 46 at gmail.
Itaandikwa hapa down.
njoroge46@gmail.com. If you feel any since this is Mental Awareness Month, feel free at any time, send an email there.
Yeah, itakuwa link, it will be on the description. Yeah.
Utapata guidance and counseling
Yeah, hala tubonge, and it will be private and confidential.
and confidential with no charge, right? This is no charge, imagine.
No charge, yeah. Free of charge.
Hapo na ungeenda kwa mtu mwingine ungeambiwa leta pesa ngapi. That is our offer for you. And as always, like, subscribe, comment and share.
Share. Yeah.
We love you all, mafans wetu. Tunawaona nyote mnatucheki. Msidhani hatuwaoni.
Nawapenda, nawapenda.
Tunawapenda.
Naweza tupa ma shout out.
Yeah, ongea.
Yeah, yeah.
Wazi wazi wazi. It's L3o Sounds hapa. L3o Sounds mwenyewe, yani sauti za leo, asema kesho ni uongo. Mi ningetaka tu ni shout out some of the musicians I've been working with. As you know, I'm a producer. I'd like to shout out some of the musicians I've been working with.
Yes.
Watu wanatoa ma albums every time, every week, every year. Kama unaona there's some brand merchandise here. Project Silali, this is amazing project by Mr.
Project Silali. Yeah.
Fres.
Press all day.
Most definitely.
Check them out.
Thanks, man.
Check them out on Facebook, YouTube.
Yeah. Yeah. Go get it. Yeah.
There's a site I want you guys to follow, and it's called beast.africa.
Go do that.
Beast.africa.
Go do that right now.
Please follow beast.africa.
Beast.africa.
Yeah.
You can create your own playlist.
Facts.
You can listen to some of the amazing music that comes out of this continent, this beautiful continent of ours. I just urge you guys, please like, share, and subscribe.
Na Kenya amesahau kuambia tukimaliza, it's free.
It's free of charge.
Free.
So fucking free.
The best thing are free. Free air, free light,
I won't excuse.
Yeah.
free love.
I won't excuse. I won't excuse, bro.
Na tunawapenda nyote.
No excuse. Yeah.
Peace.
Peace.
Sleeping.
1963.
Podcast.
Wagwan.
Do is to die, I let you decide. We keep winning, all you do is strive.
Toka teke when we arrive and we keep on winning while you losing. Hii mtaa si ndo mbuzi, sisi wajuzi, mlena alitry kututusi, mdomo tulishona na uzi.
Blena lishana na uzi, tu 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 tu. Buda tupendi upuzi.
Mavi ya kale ya nuki zimeshika hatushuki.
Make moves on the low, break rules on the low. Don't let your enemies know. Get it, stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it, stack up the dough. Yeah.
If you want me, come.